Luka juu, luka juu, asijaona. Luka juu, luka juu, luka juu, luka juu. Oh, mshangilie Bwana. Shangilie Bwana.
Nyanyua mikono yako hapo ulipo.
Yes.
Sema Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Ninakuamini.
Ninakuamini.
Sina ninayemwamini ila wewe Yesu.
Sina ninayemwamini ila wewe Yesu.
Ninakuamini.
Ninakuamini.
Sina ninayemwamini.
Sina ninayemwamini.
Ninakuamini.
Ninakuamini.
Roho yangu inakuamini. Nafsi yangu inakuamini.
Nafsi yangu inakuamini.
Mimi ninakuamini.
Mimi ninakuamini.
Ninakuamini Yesu.
Ninakuamini Yesu.
Nakuamini.
Ninakuamini.
Nina imani na wewe.
Imani na wewe.
Nina imani na wewe.
Nina imani na Imani na wewe.
Nina imani na wewe. Nina imani na wewe.
Baba yako.
Sijapoteza imani na wewe. Sijapoteza imani na wewe. Nina imani na wewe.
Sema
kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nina imani na wewe.
Nina imani na wewe.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nina imani na wewe.
Imani na wewe.
Sijapoteza imani.
Sijapoteza Imani na wewe.
Nina imani na wewe. Nina imani na wewe. Nina imani na wewe. Nina imani na wewe. Nina imani na wewe. Nina imani na wewe. Na imani na Yesu. Nina imani na Yesu. Nina imani na Yesu. Nina imani na Yesu. Roho yangu ina imani. Moyo wangu una imani. Nina imani na Yesu. Shout amen.
Amen.
Kumbatia watu watatu wanne, waeleze I love you, I love you, I love you, I love you.
I love you. I love you.
Mwambie I love you, I love you, I love you, I love you.
I love you. I love you. Yes. Yes. Korekota riko pariko rana rose kete bradikota.
Ninautambua uwepo wa Mungu Baba mahala hapa.
Oh yes.
Pigie Mungu Baba makofi. Ninatambua uwepo wa Yesu Kristo wa Nazareti mahala hapa. Mpigie Yesu makofi. Ninatambua uwepo wa Roho Mtakatifu mahala hapa. Mpigie Roho Mtakatifu makofi.
Amen.
Hebu sema Roho. Sema Roho. Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Tunatambua uwepo wako.
Tunatambua uwepo wako.
Sema Roho. Roho. Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Tunatambua uwepo wako.
Tunatambua uwepo wako.
Unaweza kuketi.
Korebashekandarobosika repagitoziandarabosa lekoriandereboshantarabasaya remakoterebosikarianda rikorimandarabasotrikapa yereko plazatoya remakoria blaka yekroplazotia rekorabosaka orikariandorobosa.
Kichwa cha ujumbe wangu jioni ya leo ni hiki: jina la Yesu linatosha.
Yes.
Jina la Yesu linatosha.
Amen.
Baba yangu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Ninapungua chini ya mkono wako ulio imara, nikisema Roho wako Mtakatifu ainuliwe sana. Roho Mtakatifu akalishe watoto hawa katika hekima na maarifa, akithibitisha kila neno kwa nguvu na ishara, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shout amen.
Amen.
Sema jina la Yesu linajitosheleza.
Jina la Yesu Linajitosheleza.
Sema jina la Yesu linajitosheleza.
Jina la Yesu Linajitosheleza.
Tutasoma katika kile kitabu cha Wafilipi. Lakashakatarapa sokoti karaba rikoseketi karaba doseketi kataraba. Ninaiona movement ya Roho Mtakatifu mahala hapa.
Movement ya Roho Mtakatifu. Leo Mungu analo la kufanya juu yako.
Amen. Amen.
Maana jina la Yesu linatosha.
Hallelujah. Hallelujah.
Jina la Yesu linatosha.
Amen.
Jina la Yesu linajitosheleza.
Amen.
Jina la Yesu halihitaji msaada.
Amen.
Lenyewe tu linajitosheleza.
Amen.
Jina la Yesu ni full package.
Amen.
Lenyewe tu limejitosheleza.
Amen.
Halihitaji la kumtegemea.
Amen.
Jina la Yesu linajitosheleza. Hebu sema jina la Yesu linajitosheleza.
Jina la Yesu Linajitosheleza.
Sema jina la Yesu linajitosheleza.
Yesu Linajitosheleza.
Sema jina Yesu ni jina lipitalo majina yote, Ni jina lipitalo falme zote, ni jina lipitalo mamlaka yote.
Jina Yesu Jina lipitalo Majina yote. Jina lipitalo Jina lipitalo Mamlaka yote.
Sema jina la Yesu.
Yesu.
Na ninao ujasiri kukueleza kwamba jina la Yesu linajitosheleza.
Amen.
Jina la Yesu limepita akili za wanadamu.
Oh yes.
Limepita mambo yote.
Oh yes.
Limepita kila kitu.
Oh yes.
Jina ambalo liko kamili, halina udhaifu, halina lolote. Ni jina lililojaa nguvu na uweza. Hebu sema jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Hebu ita Yesu.
Yesu.
Sema Yesu. Jina lako linajitosheleza.
Jina lako Linajitosheleza.
Sema jina lako linajitosheleza.
Jina lako Linajitosheleza.
Katika kitabu kile cha Wafilipi 2 mstari wa 6. Wafilipi 2 mstari wa 6. Kama umepata unaweza kunisomea.
Nitasoma.
Ndiyo.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 unasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Ishia tu hapo. Biblia inasema yeye yu namna ya Mungu. Tafsiri yake ni kwamba yeye ni Mungu.
Yes.
Ndio maana sisi hatuna mashaka, hatuna wasiwasi.
Amen.
Tumeshamaliza.
Amen.
Tukisema Yesu ni Bwana ni Bwana. Tafsiri ya Bwana ni Mungu.
Yes.
Kwa hiyo ninao ujasiri wa kusema ya kwamba Yesu ni Mungu aliye hai.
Amen.
Kwa maana Biblia inasema ya kwamba yu namna ya Mungu.
Yes.
Lakini anasema hakuona kule kufanana na Mungu kuwa ni sawa. Ni kweli ni Mungu, lakini hakuona kushikamana na Mungu kuwa ni sawa. Ni kweli ni full package ya kiungu kabisa, lakini Bible inasema hakuona kuwa ni sawa.
Oh yes.
Kwa nini hakuona kuwa ni sawa? Hakuona kuwa ni sawa kwa sababu kulikuwa na kitu ambacho Yesu alikifanya. Alivyofanya kwa kitu ikaonekana ya kwamba hakuona kuwa ni sawa, hakuona kuwa ni sawa, hakuona kuwa ni sawa. Kuna kitu alifanya, kuna kitu alitenda, alivyotenda, alivyofanya, Mungu akaona, hakuona kuwa ni sawa. Alivyo apply Jesus, ikaonekana ya kwamba hakuona kuwa ni sawa. Na ni kitu gani iko ambacho Yesu alikifanya? Kitu alichofanya Yesu ni Yesu kushuka duniani, ni Yesu kuvaa mwili. Ndicho alichokifanya aliposhuka duniani, ikaonekana ya kwamba hakuona kuwa ni sawa, ni sawa, ni sawa. Akasema ninashuka, hakuona kuwa ni sawa. Biblia inasema ya kwamba kikakalika kikao juu mbinguni cha masaa matatu, Mungu akiuliza ni mtume nani duniani akakomboe wanadamu. Biblia inasema mbingu nzima ilikaa kimya, malaika walikaa kimya, wenye uhai walikaa kimya, kamati mbinguni ilikaa kimya kwa muda wa masaa matatu.
Yes. Oh.
Baada ya masaa matatu Ikasikika sauti ikisema, nitume mimi Baba nikaokoe wanadamu, nitume mimi Baba nikaokoe wanadamu, nitume mimi nikaokoe wanadamu. Ni kweli ni Mungu, ila nitume, nitume. Ni kweli nina utukufu, lakini nitume, nitume. Ni kweli ni mtu wa kiwango hiki, lakini nitume mimi Bwana. Biblia inasema Mungu akamtuma Bwana. Mungu akamtuma Bwana mwezi ule wa sita, Bikira Mariamu akatokewa na malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli akafikisha habari ile, habari njema ndio hii tunayohubiri, habari ya Yesu Kristo wa Nazareti. Majira yale Biblia inasema kwamba malaika Gabrieli akamweleza, salamu Maria, umepewa neema, umepewa neema.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Hakuna muujiza bila neema. Inatangulia neema, inazaa miujiza. Hakuna maajabu bila neema.
Yeah.
Tunapoona ajabu, nyuma kuna neema. Neema inapush maajabu, neema inapush majibu, neema inapush kitu kionekane. Akamweleza ya kwamba uliyepewa neema. Kwa hiyo kabla ya kumwambia utashika mimba, akasema uliyepewa neema. Neema ndio inakumbatia muujiza. Naachilia neema juu yako, naachilia neema juu yako, naachilia neema juu yako, neema ya kuzaa miujiza, neema ya maajabu, neema, neema kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea. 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 Napokea.
Hebu sema neema, sema neema.
Amen. Neema. Neema.
Biblia inasema malaika akamwambia, salamu, uliyepewa neema.
Hallelujah.
Sio uliyetafuta, uliyepewa neema.
Hallelujah.
Hatutafuti neema, grace tumepewa.
Oh yes.
Hatutafuti neema, grace tunayo.
Yes.
Hata kama tupo kwenye hali hizi, hatutafuti neema.
Yes.
Tumezaliwa kwa grace. Kuna ile grace ndani yetu ambayo kwa hiyo inafanya malaika wa Bwana washuke, ambayo kwa hiyo inafanya mbingu ilete taarifa, ambayo kwa hiyo inafanya serikali ya mbinguni ifanye kitu juu yako.
Kabisa.
Na mimi ninasema kwa hii neema lazima leo habari njema ianzie kwako katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Nyanyua mkono wako juu, sema kwa hii neema,
Hallelujah.
Kwa hii neema.
sema kwa hii neema, sema kwa hii neema, ni lazima habari njema ianzie juu yako.
Kwa hii neema. Kwa hii neema. Ni lazima habari njema ianzie juu yangu.
Sema kwa hii neema, ni lazima habari njema ianzie juu yako.
Kwa hii neema. Ni lazima habari njema ianzie juu yangu.
Prea, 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 prea. Rekatarabada. Perikatarabadaya. Prea, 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 prea. Ikarabatarabanda. Ikarabazokote. Ikarabatayaba. Yekaraba. Yekaraba. Yebasakade. Ora baba. Ikaraba. Yekaraba. Yepaso. Perikoya. Ikata. Akaraba. Yekoraba. Perizekede. Ikarabada. Yepasoko. Lishakata. Yeparaka. Perizokode. Ikaramando. Rabasoka. Rizokodai. Repaso. Andarabai. Ikarabai. Rebababa. Orabazo. Ikaramando. Yekasaka. Yekoredai. Ikorabando. Repasoya. Hebu sema ninayo neema.
Ninayo neema.
Sema ninayo neema.
Ninayo neema.
Sema ninayo neema.
Ninayo neema.
Na kwa hii neema mbingu itapush.
Na kwa hii neema mbingu itapush.
Sema ninayo neema.
Ninayo neema.
Na kwa hii neema mbingu itapush.
Na kwa hii neema mbingu itapush.
Sema mbingu itapush.
Mbingu itapush.
Sema mbingu itapush.
Mbingu itapush.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Biblia inasema ya kwamba yu namna ya Mungu, lakini hakuona ni sawa.
Yes.
Kwa hiyo kwa nini kaonekana hakuona ni sawa? Sababu moja ni kwamba alishuka duniani.
Amen.
Aliposhuka duniani ikaonekana ya kwamba hakuona ni sawa.
Yes. Yes.
Endelea mbele. Enderikazo tarabazo erateripaseketayama. Yes.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
Ndio. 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 Ishia hapo.
Yes.
Akawa na mfano Maandiko akusema akawa mwanadamu, akawa mfano wa mwanadamu.
Amen.
Ni kweli utamwona mwanadamu, ila ni mfano huyo, kwa sababu uhalisia wake sio mwili, uhalisia wake ni somewhere. Biblia inasema ikawa ni mfano wa mwanadamu. Bible inasema ya kwamba akavaa hali ya mtumwa, maana yake akavaa wanadamu. Yeye ni Mungu kweli, ni mtu wa serikali ya mbinguni. Biblia inasema yeye ndiye nuru ya mbinguni. Kule mbinguni hatuhitaji taa, hatuhitaji umeme. Kule mbinguni nuru ya ule mji wa mbinguni, nuru yake ni Kristo Yesu. Yesu ni nuru, Yesu ni nuru, Yesu ni taa, ni taa inayoangaza mji mzima wa mbinguni.
Amen. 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 Amen.
Ndio maana tunaposema kwamba mbinguni na mbingu ni tofauti.
Yes.
Tukisema mbinguni tunamaanisha country, tunamaanisha nchi, lakini tukisema mbingu tunamaanisha mwamba au mianga.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Hebu sema ni mianga.
Ni mianga.
Sema ni mianga.
Ni mianga.
Tukisema mbingu, ila tukisema mbinguni, tafsiri yake ni nchi.
Yes. Ndio. Yes.
Siko na habari ya mbingu hapa, niko na habari ya mbinguni.
Yes.
Ule mji wa mbinguni, ile nchi ya mbinguni, nchi ya watakatifu.
Yes. Yes. Oh.
Wanaoingia huko ni wale ambao wameoshwa kwa damu ya mwana kondoo.
Yes. Yes.
Hiyo nchi, hiyo nchi, taa yake ni Yesu.
Yes. Yes.
Hebu sema Yesu, Yesu ni taa.
Yes, yes, yes. Ni taa.
Sema Yesu, Yesu ni taa ya mbinguni.
Yes, yes, yes. Ni taa Ya mbinguni.
Sema ni taa ya mbinguni.
Ni taa Ya mbinguni.
Kwa Biblia inasema kwamba hakuona kuwa ni sawa ile kuwa sawa na Mungu, ile hakuona ni sawa sawa. Kwa ikawa si sawa kuwa na Mungu, si sawa kuwa kama Mungu. Akashuka, akashuka. Tafsiri ya kuona si sawa, maana yake sisi tunafundishwa unyenyekevu, tunafundishwa kutokuwa na kiburi, tunafundishwa kutii, tunafundishwa kurudi nyuma, wengine waongezeke, tunafundishwa hivyo.
Amen. Amen.
Sisi Yesu alishatufinyanga, tulishaachana na kiburi, tulishaachana na hizo tabia, tulishaachana na kujiinua. Sisi tumefundishwa kunyenyekea. Tunao mfano halisi, na huo mfano ni Yesu. Ni Yesu. Bible inasema kwamba ile kuwa sawa na Mungu hakuona kuwa ni sawa sawa, ilimpasa awe si sawa, ashuke, ashuke.
Amen. Kabisa.
Unaposhuka unainuliwa, unapojishusha unainuliwa.
Amen. Ndio.
Nasema unainuliwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes, yes.
Biblia inasema ya kwamba Yesu akawa mfano wa mwanadamu.
Yes.
Hebu elewa maana mfano. Tafsiri ya mfano maana yake kuna kitu halisi.
Amen.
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 Tafsiri ya mfano maana yake kuna ile original yake.
Yes. Kabisa.
Ndio maana Biblia inasema sisi ni wapitaji.
Yes.
Maana huku duniani sisi ni mfano. Hii sio original yetu. Tumetoka somewhere. Kuna uwenyeji wa somewhere.
Oh, yes.
ID yetu ni ya somewhere.
Oh, yes.
Hapo tunapita.
Oh, yes.
Huu ni mfano. Biblia inasema ya kwamba akachukua mfano wa mwanadamu. Alipozaliwa walimwona ni mwanadamu, lakini ni mfano. Alipotembea walimwona ni mwanadamu, lakini ni mfano. Alipoishi walimwona ni mwanadamu, lakini ni mfano.
Kabisa.
Why mfano? Kwa sababu kuna original. Hebu sema ninayo original yangu.
Ninayo original yangu.
Sema ninayo original yangu.
Ninayo original yangu.
Sema nimetoka somewhere.
Nimetoka somewhere.
Sema nimetoka somewhere.
Nimetoka somewhere.
Hapa mimi ni mfano.
Hapa mimi ni mfano.
Usijichukulie poa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Hebu simama kwa miguu yako.
Yes, yes.
Simama kwa miguu yako.
Rekoramandorobosika, repakote razakato, yekata pasakada, rekorapashekete, rezoyando rezopa, rebrigotariko, yerebrisheteko, ye orakota ropekaso, yandaraboseketoya, yekaraboshata, remako.
Ora hakaya. Eri. Ora. Yesu. Rakabo. Yakabo. Nyanyua mkono wako juu.
Yes.
Sema original yangu ni mbinguni.
Original yangu ni mbinguni.
Huu ni mfano.
Huu ni mfano.
Mimi ni mfano wa mwanadamu.
Mimi ni mfano Wa mwanadamu.
Tafsiri ya mfano, maana yake kuna original.
Yes.
Sema tafsiri ya mfano, maana yake kuna original.
Tafsiri ya mfano, maana yake Kuna original.
Sema tafsiri ya mfano, maana yake kuna original.
Tafsiri ya mfano, maana yake Kuna original.
Sema kuna original.
Kuna original.
Original yangu ni somewhere huko, si hapa duniani, Somewhere huko.
Original yangu Somewhere huko. Si hapa duniani. Somewhere huko.
Hiyo ndio original yangu.
Hiyo ndio original yangu.
Haijalishi nitapitia mambo gani, nitaona vitu gani, ila original yangu haipo hapa.
Haijalishi Nitapitia mambo gani, nitaona vitu ila original yangu Haipo hapa.
Original yangu iko somewhere, Mbinguni.
Original yangu iko somewhere. Iko mbinguni.
Shout amen.
Amen.
Mshike mkono jirani yako, mwambie usinichukulie poa.
Orebosika.
Mimi sio wa duniani hapa.
Mwambie
Mimi sio wa duniani. Mwambie mimi sio wa duniani. Hii ni chapa. Mwambie hii ni sura ya somewhere huko. Unaweza kuketi.
Yes. Korikosa.
Biblia inasema ya kwamba akachukua mfano wa mwanadamu. Hebu ngoja nielezee hiki kitu unielewe vizuri.
Amen.
Ukiona kuna kitu kinasema kama, maana yake hakina uhalisia. Maana yake nyuma kuna original yake.
Amen.
Lakini sasa hivi ni kama.
Amen.
Ukiona sehemu inasema mfano, maana yake kuna ile reality yake.
Kabisa.
Ila kinavyoonekana sasa ni kama chenyewe, lakini kama sio hivi.
Amen.
Maana yake sio chenyewe, ile ni kama reflection yake, ni kama reflection yake, ni kama uakisiji wake, lakini sio reality.
Oh, yes. Oh, yes. Amen.
Ina reality yake. Kwa hiyo alipovaa mfano wa mwanadamu, tafsiri yake ni kwamba haikuwa original. Original ilikuwa somewhere.
Amen.
Yeye alikuwa ni wa somewhere, ila yale majukumu ya kuja huku yakamfanya kuwa ni mfano, ni mfano,
Amen.
Amen.
ni mfano, ni mfano. Hebu sema ni mfano.
Ni mfano.
Kwa hiyo alipomwona,
Amen.
walimwona mtu, lakini ni mfano.
Hallelujah. Kabisa.
Alipokula walimwona ni mtu, lakini ni mfano.
Hallelujah.
Huyu ndiye anayetupa kiburi, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareth.
Hallelujah.
Hebu sema Jesus.
Jesus.
Sema Jesus.
Jesus.
Sema Jesus.
Jesus.
Wamama wote wanaelewa ya kwamba ili ujauzito utokee, amen.
Amen.
Lakini haya yalikuwa ni maajabu.
Hallelujah.
Bible inasema ya kwamba yule malaika akamwambia kwamba utapokea mimba, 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 mimba.
Yes.
Hapana, sio atakuja mwanadamu, ni mimba. Roho Mtakatifu atakujilia na kivuli cha yeye aliye juu kitakufunika. Kwa hiyo kivuli cha aliye juu plus Roho Mtakatifu akazaliwa Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana tunao ujasiri wa kusema Yesu ni Bwana. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa namna hii. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa namna hii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ilikuwa ni mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Alafu ilikuwa ni mimba ambayo imejaa utata.
Oh, yes.
Biblia inasema yule mwanamke Mariamu akamtembelea Elizabeti, alipomkumbatia tu, Bible inasema nimesikia kitoto kinaruka kwangu. Amemkumbatia, lakini anasikia kuna kitu,
Amen.
Amen.
kwa sababu alimbeba somewhere. Kuna somebody alimbeba, alipomkumbatia tu ule upako aliye ndani ukamvaa huyu aliyekumbatiwa.
Yes.
Amen. Amen.
Bible inasema tukiendelea mbele kidogo, Bible inasema Elizabeth sio prophetess, sio nabii, lakini kwa sababu alikumbatiwa na mtu mwenye mimba ya Roho Mtakatifu, Bible inasema ya kwamba Elizabeth alitabiri,
Amen.
Oh, yes.
Elizabeth alitabiri, alitabiri, alitabiri.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo alitabiri, sio kwamba ni prophetess, no. Alitabiri kwa sababu kuna mwili mwingine uliomkumbatia.
Hallelujah.
Ninakuunganisha na hii anointing kwa jina la Yesu.
Ikawe juu yako, ikawe juu yako kwa damu ya Yesu.
Receive.
In Jesus' name.
Yes, I receive.
Biblia inasema akavaa mfano wa mwanadamu. Kwa hiyo ulipokuwa ukimwona unasema huyu ni mwanadamu. Ni kama wengine wanapokuona wewe wanasema huyu ni mwanadamu. Tena kama umewaelezea shida, anasema jamani, huyu mama ana shida, huyu baba ana shida, huyu kijana ana shida.
Kabisa. Kabisa.
Ni kwa sababu tu umejielezea, lakini wewe sio mwanadamu.
Kabisa, kabisa. Hallelujah.
Wewe ni mfano wa mwanadamu.
Amen. Amen.
Asili yako wewe sio mwanadamu, wewe ni mfano.
Amen. Amen.
Yesu alipopata misheni ndio akawa mfano.
Oh, yes.
Kwa nini wewe ni mwanadamu? Una misheni hapa duniani na utakufa bila kuimaliza kwa damu ya Yesu.
Oh, yes.
Amen.
Haijalishi wachawi watasimama kwa namna gani, haijalishi waganga na watu wa giza watafanya namna gani, hakuna atakayegusa uhai wako.
Amen. Amen. Ndio. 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 Kabisa. Kabisa.
Hatufi kwa sheria.
Yes.
Amen.
Karoro.
Hebu mwambie jirani yako, sifi kwa sheria.
Ehe.
Kwa sheria. Hallelujah.
Mwambie hakuna sheria ya magonjwa itakayoniua.
Hakuna sheria ya magonjwa.
Sheria
Sema hakuna sheria ya uchawi itakayoniua.
Hakuna sheria ya uchawi itakayoniua.
Sema hakuna sheria ya uganga itakayoniua.
Hakuna sheria ya uganga itakayoniua.
Sema hakuna sheria ya majini itakayoniua.
Hakuna sheria ya majini itakayoniua.
Hautakufa kwa sheria.
Yes.
Amen.
Ndio maana sisi hatufi.
Amen.
Biblia inasema tunalala, tunapumzika baada ya kumaliza ile kazi yetu.
Yes. Yes. Oh, yes. Hey.
Kumbe tunaondoka tukiwa tumemaliza, hatuondoki tukiwa tumeacha.
Yes. Ndio. Amen.
Hautaacha kitu hapa, yote utayamaliza kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema siachi kitu, yote nitayamaliza, yote nitayamaliza, yote nitayamaliza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Siachi kitu. Yote nitayamaliza. Yote nitayamaliza. Yote nitayamaliza. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Shout amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba akazaliwa Yesu.
Kabisa.
Alipozaliwa ikatokea nyota. Huyu alikuwa ni wa ajabu.
Amen.
Bado hujanielewa vizuri. Ndio maana tukisema Yesu, kuzimu inajua.
Amen.
Kuzimu inajua.
Amen.
Wachawi wanaelewa. Tukisema Yesu, hebu sema Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Hawajakusikia kule bado.
Yes, Yesu, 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 Yesu.
Sema Yesu, Yesu, Yesu. Huyu ndiye anayetupa ujasiri.
Kabisa.
Hii ndiyo siri yetu.
Oh, yes.
Tunayo siri, na hii siri ni Yesu.
Amen. Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba alipozaliwa tu ikatokea nyota,
Kabisa kabisa.
lakini haikutokea nyota alipozaliwa. Hebu elewa kitu. Alipozaliwa haikutokea nyota alipozaliwa. Nyota ilitokea sehemu nyingine ya mbali.
Amen.
Wanatheolojia wanasema nyota ilitokea nchi nyingine. Kulikuwa na watu wamekaa, walipokaa wakaiona nyota.
Amen.
Walipoona nyota tu, wale mamajusi walipoiona ile nyota, malaika ikatokea.
Amen.
Kumbe ukiona nyota kuna kitu kinatokea.
Oh yes. Amen.
Lakini noti kitu amezaliwa hapa, nyota inatokea somewhere huko.
Hallelujah.
Ulipozaliwa nyota yako ilitokea wapi? Nyota ya Yesu ilionwa.
Amen.
Ilivyoonwa ilifuatwa.
Amen.
Ni nani anayefuatilia nyota yako?
Hapo sasa.
Hebu sema hakuna anayefuatilia nyota yangu.
Hakuna anayefuatilia nyota yangu.
Yoyote anayefuatilia nyota yangu, yoyote anayefuatilia nyota yangu, leo ninamwadhibu.
Hakuna anayefuatilia Yoyote anayefuatilia nyota yangu. Leo ninamwadhibu.
Sema kwa kipigo, kwa kipigo,
Kwa kipigo.
Kwa kipigo.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kinachokutambulisha wewe ni star.
Amen.
Kinachokufanya wewe uwe wewe ni nyota.
Ni nyota.
Elewa kitu hiko.
Kabisa.
Walipoona nyota wakaiona hii si nyota ya kawaida, ni nyota ya kifalme.
Ndio.
Ndio maana tunasema Yesu ni mfalme wa falme.
Yes.
Why? Walipoona nyota, kinachokuelezea wewe ni nyota. Nyota yako ikikamatwa, wewe umekamatwa. Nyota yako ikikamatwa, identity Yako imekamatwa.
Kabisa.
Ninaamuru kwa jina la Yesu, yoyote yule aliyeshika nyota yako lazima iachie, lazima iachie, lazima irudishe.
Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Yoyote yule aliyeshika identity yako lazima ilete by power, by force, kwa jina la Yesu.
Oh, yes. Yes. Amen. Amen.
Koka amezaliwa hapa, nyota inatokea huko, akaambiwa huyu ni Kristo. Kakiwa katoto kakaambiwa ni Kristo. Maana ya Kristo ni aliyepakwa mafuta. Ndio maana sisi tunaitwa Wakristo, hatuitwi Wakristo.
Amen.
Hebu elewa, kuna utofauti kati ya Kristo na Kristo. Si Wakristo, ni Wakristo, ni wapakwa mafuta.
Yes.
Kuna yale mafuta yako juu yetu, hata tukiwa tumelala yale mafuta yalali, hata tukiwa tumechoka yale mafuta yachoki.
Amen. Amen. Amen.
Tunayo mafuta.
Amen. Hallelujah.
Kuna power maalum ya Roho Mtakatifu juu yetu, kwa sababu sisi ni mfano wa wanadamu.
Amen.
Oh God.
Biblia inasema ya kwamba ni mfano wa mwanadamu.
Hallelujah.
Hebu sema mfano wa mwanadamu.
Mfano wa mwanadamu.
Kwa hiyo ni kweli alionekana mwanadamu, lakini sio mwanadamu original, ni mfano.
Ndio. Ndio.
Ni kweli alionekana ni mwanadamu, lakini hakuwa mwanadamu katika reality.
Ndio.
Huo ulikuwa ni mfano.
Ndio.
Amen.
Hakuna ile original yake, ila hii iliyokuja ni mfano.
Yes. Yes.
Maisha yake siyo hiyo,
Yes.
Amen.
maisha yake sio duniani,
Yes.
Amen.
yeye ni mfano.
Yes.
Amen.
Kwa nini ni mfano? Mfano kwa sababu kuna mission. Ukitoka nje ya mission unaenda kwenye ile reality yako,
Yes.
Amen.
lakini ukiwa duniani na mission unakuwa ni mfano.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema, mimi nimesema ninyi ndinyi,
Oh.
ninyi ndinyi. Hebu sema ninyi ndinyi miungu.
Ninyi ndinyi miungu.
Hakuambia malaika. Hebu nielewe kitu hiki. Hebu sema hakuambia malaika ninyi ndinyi miungu.
Hakuambia malaika ninyi ndinyi miungu.
Hakuambia malaika, alituambia sisi, sisi ndimi miungu.
Hakuambia malaika. Alituambia sisi, sisi ndisi miungu.
Ukituona unaweza ukatuchukulia kawaida, lakini sisi ndimi miungu.
Ukituona unaweza ukatuchukulia kawaida, lakini sisi ndimi
Amen.
Ndio maana Biblia inaposema Mungu ni Mungu wa miungu, tafsiri ya wa inaonyesha possession,
miungu. Yes.
Amen.
ya kwamba hii miungu inamilikiwa na huyu Mungu.
Amen.
Si miungu ya kiganga, no.
Amen.
Si miungu ya mizimu, no.
Amen.
Sisi ndimi miungu ambao tukiwa miungu yeye anakuwa Mungu.
Hallelujah. Oh yes.
Kwa nini yeye ni Mungu?
Amen.
Ametufanya kuwa miungu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakikuona wanaweza wakakuona kama aliyechoka, wakikuona wanaweza wakakuona kama aliyekata tamaa, lakini wewe ni mfano wa miungu.
Amen.
Amen. Amen.
Tafsiri yake ni kwamba ukiongea ndicho alichoongea Mungu, ukitenda ndicho alichotenda Mungu, na ukikaa kimya ndivyo Mungu alivyokaa kimya.
Amen. Hallelujah. Oh yes.
Hebu tenda kwa damu ya Yesu,
Amen.
Amen.
tenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema Mungu akamfanya Musa kuwa mfano wa Mungu mbele ya Farao.
Kabisa.
Akamfanya Musa kuwa mfano wa Mungu mbele ya nani? Ya Farao.
Amen.
Alafu Haruni akawa ni nabii wake.
Hallelujah.
You know. Mungu akufanye mfano wa miungu kwenye familia yako, akufanye mfano wa miungu kwenye ndoa yako, kwenye majukumu yako, akufanye mfano wa miungu.
Amen.
Unapofanywa mfano wa miungu, kuna mafuta kinabii yanatembea hapo.
Amen.
Yeah.
Ndio maana Biblia inasema alipomfanya kuwa mfano wa Mungu, Haruni akawa nabii.
Yes.
Hallelujah.
Akikufanya kuwa mfano wa Mungu kwako, mafuta kinabii yatatembea juu yako.
Kabisa.
Naachilia upako kwa jina la Yesu.
Oh,
Amen.
Hebu sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Biblia inasema hivi. Mtazame jirani yako, mwambie hivi, wewe si mwanadamu,
Wewe si mwanadamu.
wewe ni mfano.
Wewe ni mfano Wa wanadamu.
wa wanadamu. Mwambie wewe si mwanadamu.
Wewe Si mwanadamu.
Wewe ni mfano wa wanadamu.
Wewe ni mfano Wa wanadamu.
Hallelujah.
Yes.
Ndio maana kuna macho haya tunatumia kuona.
Kabisa.
Kwa hiyo tuko 23 tunaweza tukaiona 2024.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Ndio maana kuna macho haya.
Hallelujah.
Sasa hivi tunaweza tukawa chini, lakini tukiona tunaona vile viwango vyetu. Tunaweza kuiona kesho yetu. Ndio maana Mungu akatupa macho. Hebu sema macho.
Macho.
Tukikaa hivi tukimwona mtu tunajua wewe ni mchawi.
Kabisa.
Amen. Kwa sababu kuna macho.
Ndio.
Na ninaachilia uwezo wa kuona wachawi kwa jina la Yesu.
Sifa.
Haijalishi atakuja kwa kujificha, lakini wakija kwako wajifichue wenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Why? Kwa sababu tuna macho.
Yes.
Na kazi ya macho sio tu kutoa nini, sijui kuona. Kazi ya macho ni kutoa moto.
Oh.
Kwenye macho kuna miali ya moto, kuna moto unatoka machoni mwako. Ukitazama hivi umetupa nguvu hivi. Unajua ya kwamba ukitazama tu hivi, maanake kuna nguvu umeituma kwenye kile unachokitazama.
Amen. Amen.
Kwa sababu kwenye macho kuna power, kuna nguvu
Hallelujah.
Kabisa.
kuna moto.
Kabisa.
Ah,
Reparikorando.
ndio maana kuna siku nikawa ninamwomba Mungu, Mungu nisaidie, niunganishe na mchawi
Amen. Amen.
Yes.
awe rafiki yangu, niunganishe na mchawi Bwana, ili anipe siri, awe anaungua mbele yangu, niunganishe.
Yes. Yes. Kabisa. Ndio.
Na Bwana si Asmani, ndivyo ilivyoandikwa kwenye Kutoka. Biblia inasema ya kwamba yeye ni Mungu aliye hai, tunapokuwepo yeye yupo.
Yes.
Hebu sema, hebu sema, hebu sema. Siku moja nikiwa nimekaa kwenye mazingira fulani, kuna watu walikuja kunitembelea. Kumbe kuna mmoja alikuwa ni mtundu. Hebu sema alikuwa mtundu.
Alikuwa mtundu.
Sema alikuwa mtundu.
Alikuwa mtundu.
Sema alikuwa mtundu.
Alikuwa mtundu.
Alikuwa anaruka. Sasa kilichotokea, tukiwa tumekaa hapo, tukashangaa mtu anatetemeka, tunashangaa mtu hali imekuwa mbaya, na kwa ghafla akaanguka. Alipoanguka ilibidi tukaa naye, Bwana kuna nini? Akasema you are not normal, ninaona kitu kingine. Uwezo uko kwako, uwezo uko kwako. Yoyote yule utakayekaa naye atakuona normal. You are not normal, sio wa kawaida, hata kama bado, lakini bado sio wa kawaida. Nasema tikisa ulimwengu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema amen. Ndio kazi ya macho. Tena Mungu alivyokuwa mwaminifu, wakifanya vyao kule usiku, Mungu anatuonyesha ndoto, tunawaona mpaka usingizini. Sio watu wa kawaida sisi, tunaona mpaka maono, sio watu wa kawaida. Akatupa masikio. Mtazame jirani yako, mwambie unasikia wewe,
Unasikia wewe?
mwambie unasikia wewe.
Unasikia wewe?
Kazi ya sikio ni kuhamisha information.
Yes.
Tunahamisha information.
Yes.
Wanasemea majumbani mwao, tunasikia hapa.
Oh, hallelujah.
Wanasemea kwenye vikundi vyao, tunasikia hapa. Ndio kazi ya masikio. Kazi yake ni moja, kuleta kile wanachokiongea. Lolote watakalolijadili kuanzia leo utalisikia kwa jina la Yesu.
Yes.
Hata wakipatana kwa siri, nasema watakuwa wazi. Sema watakuwa wazi, maana masikio yangu kazi yake ni kuleta taarifa.
Watakuwa wazi. Yes.
Hebu sema masikio, kazi yake ni kuleta taarifa.
Sikio. Kazi yake Ni kuleta taarifa.
Watanong'ona kweli, lakini utawasikia.
Kabisa.
Hata wakiongelea ndani utawasikia.
Yes.
Sikio lako litasikia sauti zao.
Yes. Kabisa.
Sikio lako litasikia mioyo yao, litasikia sauti za roho zao, hata wakiwa wamejificha, wamejifunika na kila namna ya unamna, lakini lazima usikie.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Amen.
Hallelujah.
Ndio maana sisi ni mfano wa wanadamu.
Amen.
Ukituona ni kama wewe ila sio wewe.
Kabisa.
Mtazame jirani yako, mwambie ukiniona mimi ni kama wewe,
Ukiniona mimi ni kama wewe,
Ukiniona mimi
lakini mimi sio wewe.
lakini mimi sio wewe.
lakini mimi sio wewe.
Mimi ni mfano.
Mimi ni mfano.
Mwambie mimi ni mfano.
Mimi ni mfano.
Mwambie mimi ni mfano.
Mimi ni
Mfano.
Kama unaamini wewe ni mfano, gonga high five kwa watu watatu.
mfano. High five.
Gonga high five kwa watu watatu.
Amen. Amen.
Hebu sema mimi ni mfano wa mwanadamu, si mwanadamu, ila mimi ni mfano.
Mimi ni mfano wa mwanadamu, si mwanadamu, ila mimi ni mfano.
Ni kweli nitakula, ni kweli nitashiba, ila mimi si mwanadamu, ni mfano.
Ni kweli nitakula, ni kweli nitashiba, ila mimi sio mwanadamu, ni mfano.
Ninayo original iliyoko ndani yangu, na hiyo original ikitokea, wachawi wanaungua,
Original iliyoko ndani yangu, na hiyo original
Amen.
waganga wanaungua, mizimu inakimbia, miungu inasalenda kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa nini?
Hallelujah.
Kwa sababu wewe ni mfano.
Yes, Lord. Ndio.
Mungu akatupa pua.
Asante.
Mtazame jirani yako, mwambie una pua wewe.
Unapua.
Una pua wewe.
Mwambie una pua.
Una pua.
Mwambie una pua wewe.
Unayo pua.
Mungu akatupa pua.
Karebosikaya.
Hakutupa pua kwa bahati mbaya, alitupa pua kwa ajili ya kuvuta harufu.
Yandorobosia. Yandorobosia.
Kwa hiyo hata kama kuna kamchawi, harufu yake tu, ninaweza kujua ya kwamba ninaingia kwenye anga la wachawi, ya kwamba ninaingia kwenye adui.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo adui yangu sio lazima mpaka niuone uadui yake.
Amen.
Muda mwingine nikinusa tu, nimeshajua wewe ni adui, kwa sababu kwenye harufu kuna kila utambulisho.
Amen. Amen.
Hata kama wakapanga mipango ya siri, harufu zao zinaweza kujileta kwako, kuleta taarifa zao, kwa sababu ya pua.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kazi ya pua ni kunusa.
Ndio.
Unaweza kunusa.
Yes.
Hallelujah.
Rekomanda rosa kataya. Ripa likorianda.
Ndio maana kabla ya kuja mchawi tunajua kwa kabla wao hawajaja tunaanza kunusa.
Ndio.
Amen.
Tunashangaa tu hali ya hewa imebadilika.
Sema Baba.
Tunajua mpaka sasa wako hatua gani, mita gani,
Waambie kabisa.
Amen.
kwa sababu kuna pua.
Tunajua.
Mtazame jirani yako, mwambie usiitumie pua kunusa tu vitu vya dunia dunia.
Usitumie pua vibaya. Ehe.
Mwambie tumia pua kunusa mamlaka, kunusa mambo ya kiungu.
Tumia pua kunusa mamlaka. Oh yes. Kariko mata ya brosika.
Yela pasakate.
Rekota ya.
Yela posekete.
Ye mama. Rekore basika.
Hiyo ndio kazi.
Amen.
Kerosa kata.
Hebu sema hiyo ndio kazi.
Hiyo ndo kazi.
Sema hiyo ndio kazi.
Hiyo ndo kazi.
Mungu
Yes.
akatupa miguu.
Amen.
Biblia inasema kila tutakapokanyaga tumemiliki.
Of course.
Amen.
Kabisa.
Kwa hiyo tunatembea na umiliki.
Ndio.
Tukikanyaga imeshakuwa.
Yeah.
Tukikanyaga imo.
Ndio.
Why? Kwa sababu sio watu wa kawaida.
Yes.
Na ndio maana sisi si wanadamu wa kawaida.
Yes, yes.
Sisi ni watu wengine. Ni viumbe vilivyotoka juu mbinguni.
Oh. Yeah.
Kwa Biblia inasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika.
Ehe. Yes. Yes. Ndio. Wana wa Mungu.
Tulipompokea kuna power
Ndio.
Amen.
ikaingia, ikatutoa kwenye kuwa mtoto wa mama fulani, mtoto wa Mariamu, mtoto wa Isa, mtoto wa Pasaka,
Yes. Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kabisa.
mtoto wa nani, si mtoto wa mwanani, kulingana na wewe.
Ndio. Ndio.
Amen.
Kabisa.
Tulipompokea akatufanya kuwa mtoto wake, akatufanya
Yes.
Hallelujah.
kuwa mwana, akatupa qualification.
Hey, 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 hey. Amen.
Kilichotufanya tuwe yeye, kwa sababu ndani alikuwepo yeye.
Yes.
Preach, man of God. Preach, preach.
Tulipompokea akatutoa kwenye ubini,
Amen.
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 tunatembelea ubini mwingine, tunatembelea level nyingine.
Kabisa. Amen.
Ndio maana hatuna mashaka, hatuna mashaka.
Yeah.
Huyu ndiye Yesu.
Yes.
Amen.
Hebu sema huyu ndiye Yesu ninayemjua mimi.
Huyu ndiye Yesu ninayemjua mimi.
Tuendelee. Lakadebede zakati oramando zekedi orimando sekedie
Shakata. Yekorobo shakarabasa.
Rikarabasakata.
Nenda ramando seketaye.
Rikoroboshandarabasaya.
Soma Filipi 9 hiyo.
Amen.
Wafilipi sura ya pili 9:10. Ramando seketie.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 unasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Isha tu hapa. Hebu sema akamkirimia jina lipitalo kila jina.
Akamkirimia jina lipitalo kila jina.
Tafsiri yake ni kwamba kuna majina lakini kuna above all.
Kabisa.
Kuna majina lakini kuna jina lipitalo yote.
Amen.
Mtazame jirani yako mwambie mimi nina jina lipitalo majina yote.
Mimi nina jina lipitalo majina yote.
Hiyo ndio ilikuwa kazi yake.
Yes.
Amen.
Biblia inasema akamwazimisha jina lipitalo majina yote.
Amen.
Ni kweli kuna majina ya watu fulani, lakini tunalo jina lipitalo majina yote.
Amen.
Kuna majina ya wanadamu, yawezekana kwa jina lako unalo hilo, lakini kuna jina juu ya majina yote.
Amen.
Soma mstari wa 10.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi
Yes. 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 Biblia inasema hivi, akamkirimia jina lipitalo majina
yote
Yote.
ili kila goti.
lipigwe.
Hivi unajua ili goti lipigwe lina dipendi na aina ya jina ulilonalo.
Oh yes. Ndio.
Si kila goti linaweza kupigwa.
Kabisa.
Sema Baba.
Kupiga goti ni kulingana na aina ya jina.
Amen.
Jina ulilolikeri, ulilolibeba ndilo linaloweza kupelekea goti lipigwe ama lisipigwe.
Amen.
Oh yes.
Lakini kuna aina ya majina ukiwa nayo hakuna goti linalopigwa.
Amen.
Tafsiri ya kila goti lipigwe, maana yake vitu visalende, vitu vikubali, vitu vitii, vitu vielewe, vitu visadiki kwa sababu ya jina.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Hiyo ndio maana yake.
Kabisa.
Kulingana na vile vitu vinavyopiga goti, ndio tafsiri ya jina ulilonalo ni jina la namna gani.
Ndio.
Hebu soma mstari wa mwisho uliosoma wa 10.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Ili kwa jina la Yesu.
Hebu sema ili kwa jina la Yesu.
Ili kwa jina la Yesu.
Sema ili kwa jina la Yesu.
Ili kwa jina la Yesu.
Ehe.
Kila goti lipigwe.
Kila goti lipigwe.
Kila goti lipigwe.
Ndio.
La vitu vya mbinguni
La vitu vya mbinguni
na vitu na vya duniani na vya chini ya nchi.
na vya duniani na vya chini ya nchi.
Amen.
Ngoja nikueleze kitu kimoja. Akusema na vitu robo vya duniani na vitu nusu vya mbinguni na vitu nusu na robo. Alisema na vitu vya mbinguni na vitu vya duniani.
Yes. Ndio.
Tafsiri yake ni vitu vyote.
Amen.
Kama ni uchumi, uchumi utii.
Yes.
Kama ni biashara, biashara zitii.
Ndio.
Kama ni ndoa, ndoa itii.
Hapo hapo.
Kwa ajili ya jina.
Yes.
Kama ni wachawi, wachawi wakifika kwako wapige goti
Kabisa. Yes.
Amen.
kwa sababu ya jina ulilonalo.
Kabisa kabisa.
Tazama jirani yako, mwambie maneno haya: goti alikunjwi ovyo.
Goti alikunjwa ovyo.
Mwambie goti alikunjwi ovyo.
Goti alikunjwa ovyo.
Mwambie goti linakunjwa kulingana na aina ya jina.
Goti linakunjwa kulingana na aina ya jina.
Mwambie goti la uchumi linakunjwa kulingana na aina ya jina.
Goti la uchumi linakunjwa kulingana na aina ya jina.
Sema goti la afya linakunjwa kulingana na aina ya jina.
Goti la afya linakunjwa kulingana na aina ya jina.
Goti la ndoa linakunjwa kulingana na aina ya jina.
Goti la ndoa linakunjwa kulingana na aina ya jina.
Sema goti la uzao linakunjwa kulingana na aina ya jina.
Goti la uzao linakunjwa kulingana na aina ya jina.
Kulingana na aina ya jina ndio linasababisha goti likunjwe.
Yes.
Na sisi hatuna jina lingine ila ni jina la Yesu
Kabisa. Yeah.
linajitosheleza.
Yes, yes, yes.
Jina la Yesu linajitosheleza.
Jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema jina la Yesu linajitosheleza.
Jina la Yesu linajitosheleza.
Na kwa goti Sasa ukiona una Yesu afu hakuna goti linalokunjwa, tuna mashaka na huyo Yesu wako
Amen.
Kabisa.
Hebu ngoja niweke sawa.
Kabisa.
Ngoja niweke sawa. Ukiona una Yesu, hebu sema nikiona nina Yesu, nina Yesu, nina Yesu, na hakuna goti linalokunjwa, linalopigwa, maana yake tuna mashaka.
Nikiona nina Yesu, nina Yesu, nina Yesu, na hakuna goti linalokunjwa, linalopigwa, Maana hapo tuna mashaka kabisa.
Tafsiri yake ni nini? Rudia moto wako wa kwanza.
Yes.
Rudia hali yako ya kwanza.
Ndio.
Jirudi upya vile ulivyokuwa mara ya kwanza.
Ndio.
Utaona impartation ya Roho Mtakatifu isiyokuwa hali ya kawaida.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini kuna mwingine ambaye maisha yake hayaendi kwa jina la Yesu. Kuna jina lingine. Nina mwanangu mmoja nilimhudumia, akasema, baba, nimekwenda kwa waganga sana, ila nikaenda sehemu moja, nilipofika hiyo sehemu nikafanya vitu vingi sana, lakini sikuona solution. Kwa sababu kila alipoenda walimwaminisha mama hafi. Kila alipoenda alimwambia mama hafi. Lakini alisema umeniambia sana, lakini mwisho wa siku mama akaondoka. Nimezunguka, nilikuwa natembea na ilizi, natembea na madawa, siwezi kuoga bila hizo dawa. Baada ya kuoga kuna mafuta nimepewa ili niweze kuenda wanaume, maana mimi nachukiwa. Kwa nikapewa mafuta ili nikijipaka huyu mtu huyu anione kama kamalaika fulani, akili zake zote ziwepo hapo. Lakini akashangaa huyo mtu naye akamwacha. Akasema nimefanya kila kitu. Siku moja nikiwa nimekaa na nimekata tamaa, nikiwa nimeisha kwa kila kitu, pesa zimenitoka, akili imenichoka, nikasikia sauti ndani inasema, tafuta kanisa, bila hivyo utakufa.
Ndio. Ndio. Yes.
Tafuta kanisa.
Yes.
Tafuta kanisa. Nyanyua mikono yako juu. Sema kuna watu wanaletwa na Mungu aliye hai
Kuna watu wanaletwa na Mungu aliye hai
ili waingie kwenye mwili wa Kristo,
ili waingie kwenye mwili wa Kristo.
Ila kuna sisi tuliopewa neema,
Ila kuna sisi tuliopewa neema,
tumepewa kuiona hii habari njema inayotakiwa ingie ndani yako, ili niwe ndani ya Kristo,
tumepewa kuiona hii habari njema inayotakiwa ingie ndani yangu ili niwe ndani ya Kristo.
Akaniambia nimefanya kila kitu na kanitafuta, nikamwongoza sala ya toba, kampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Yes, yes.
Yule aliyemkimbia akamrudia. Aliambiwa apake vitu, akawa anapaka mafuta tu yanaitwa lotion.
Tim, tim.
Lakini kitu kilichotokea, akiwa natural hivyo hivyo, jamaa akawa anaona huyu ni kama malaika.
Tim, tim. Yes.
Akapeleka na posa.
Amen.
Wako kwenye ndoa sasa. Hebu sema Yesu anajitosheleza.
Yesu anajitosheleza.
Akaniambia, baba, waganga ni waongo.
Yes.
Hebu sema waganga kuisha habari zao.
Waganga kuisha habari zako.
Hebu sema kuisha habari zao.
Kuisha habari zao.
Akaniambia siku moja nilikuwa ninataka nielekee nchi za nje, nikiwa nataka nielekee, mganga akanipigia simu akaniambia kwamba usiende utakufa. Akiwa kwenye hayo mashaka, wakati huo amempokea Yesu. Unajua kuna wale wanampokea Yesu afu bado kama wanarudi nyuma. Akaambia usiende. Akanipigia simu akaniambia, baba, mbona mimi napata mashaka na hii safari? Nikamwambia nimeshatuma macho yangu, naona hakuna hatari. Nikasema nenda na utarudi. Akaenda na akarudi.
Akaja madhabahuni akaniambia, Baba, leo ninatubu, nimekabidhi yote kwako, yote yote yote, maana wewe ni balozi unayemwakilisha Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Ninakabidhi uganga, sitaenda tena kwa waganga.
To God.
Na akaniletea na majina ya waganga na namba zao za simu.
Yes. Sifa kwa Bwana.
Hebu sema Yesu ni zaidi ya waganga.
Yesu ni zaidi ya waganga.
Hatujaja kupipu, tumekuja kupiga.
Amen.
Ni touch moja imekuwa.
Yes.
Amen.
Hebu sema ni touch moja imekuwa.
Ni touch moja imekuwa.
Akasema waganga ni wa
Hongo.
ni matapeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ninawapa pole wanaotegemea waganga.
Yes.
Kuna wengine mambo yao hawafanyi bila waganga.
Ndio, ndio.
Wamechimba vitu chini.
Ndio baba.
Wengine wamepewa vitu vya kuvaa.
Sema baba.
Wengine wamepewa irizi na mambo mengi sana.
Sema Sema tupone.
Huo ni mzigo.
Yes, yes.
Unabeba uchafu.
Sema tupone.
Amen.
Siku moja nikiwa nipo mkutanoni, Roho Mtakatifu akaniambia mshika huyo.
Ndio.
Nilipomshika nikamuuliza hivi, kiko wapi kile kekundu kekundu?
Amen.
Akaniambia, Baba, ninaomba unisamehe.
Yes.
Nikamwambia hapana, sihitaji uniombe mimi msamaha, nimekuja kukuletea Yesu.
Amen.
Akaingia mfukoni akatoa irizi, akaniambia ni hii hapa baba.
Amen.
Nikamwambia sasa ngoja nikuonyeshe unatembea na uchafu.
Kabisa.
Nikamwambia akaleta kiwembe, akaleta kiwembe, nikachana, vikatokea viungaunga sijui ya vinini.
Ehe.
Nikamwambia mtu mzima kama wewe unatembea na uchafu, unalala unategemea ulinde na uchafu, unaendesha vitu unategemea uchafu ndio ufanye.
Zamani.
Tunayo roho, na hiyo ni roho ya Mungu aliye hai.
Yes.
Akamtuma Yesu Kristo wa Nazareti, akashuka duniani, akavaa mwili. Kipofu aliona, viziwi alisikia, mabubu aliongea, wafu alifufuka, ishara na miujiza vikafanyika, mapepo yaliondoka.
Yes.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Luka 10
Hallelujah.
Ndio.
inasema ya kwamba msifurahi kwa kuwa mapepo yana nini?
Amen.
Yanatutii.
Amen.
Asema msifurahi, furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Ni kawaida ya mapepo kututii,
Kabisa.
Amen.
sio swala la ombi, ni kawaida yetu hiyo.
Ndio. Kawaida.
Hiyo ndio lifestyle.
Kabisa.
Kuna kingine tunachokifurahia na iko kingine ni majina yetu kuandikwa mbinguni.
Kabisa.
Amen. Preach, preach, preach.
Hapo sasa.
Biblia inasema wanadamu wote watakaa kwenye bonde la kukatia maneno,
Amen.
Oh.
na huo ni wakati ambao ni baada ya unyakuo.
Oh.
Biblia inasema Yesu atakuja kulichukua kanisa.
Amen.
Yeah.
Baada ya kulichukua kanisa, kitatokea kipindi kinaitwa kipindi cha unyakuo.
Yeah. Oh.
Hiko ndicho kipindi cha Yesu kuchukua kanisa.
Yes.
Baada ya Yesu kuchukua kanisa, kuna kipindi kingine dunia itapitia kwa wale wote wasionyakuliwa.
Ndio. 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 Ndio.
Yes, tusaidie.
Kinaitwa kipindi cha dhiki kuu.
Inaumiza.
Bible inasema dhiki kuu itakuwa ni kwa muda wa miaka 7.
Yeah.
Amen.
Miaka 3.5 ya kwanza, miaka 3.5 ya pili, miaka 3.5 ya kwanza. Biblia inasema mpinga Kristo na nabii wa uongo watatengeneza serikali moja, dini moja, watu wataabudu dini moja, serikali moja. Hautaweza kula kwa kununua kitu bila chapa ya mpinga Kristo.
Oh, yes, tusaidie.
Na kwa hiyo chapa itawekwa sehemu mbili, itawekwa kwenye viganja na itawekwa kwenye paji la uso.
Ndio. Inahuzunisha.
Na ukishawekwa hiyo chapa, maana yake wewe na Mungu ni basi.
Oh. Yesu tusaidie.
Wewe na Mungu ni basi. Biblia inasema Yesu atakuja kulichukua kanisa.
Nasema hakuna ajuae, hakuna anayefahamu, hakuna anayeelewa, lakini Yesu atakuja kulichukua kanisa.
Oh. Hey. Oh.
Oh.
Hakuna ajuae siku, hakuna ajuae dakika, hakuna ajuae muda, lakini Yesu atakuja kulichukua kanisa.
Kabisa.
Biblia inasema watakuwepo wawili kondeni, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Biblia inasema wengine watalala wawili wawili, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Utakuwa ni wakati wa huzuni, wapendwa kuacha wapendwa wenzao, baba kuacha mtoto, mtoto kuacha baba, familia kuachana, ndugu jamaa kutengana.
Ndio.
Biblia inasema mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa.
Jesus.
Kwa hiyo ni kama upo kwenye ndege, ndege inaenda, ndege inaenda, rubani akiwa ni mtakatifu, rubani anaondoka, ndege inaenda bila dereva.
Jesus. Oh. Jesus. Jesus.
Kukiwa kwenye meli, meli inaenda, meli inaenda.
Jesus. Jesus. Jesus.
Yesu akija kulichukua kanisa, yule naoza anaondoka, wale waliopanda wengine ambao hawakuwa watakatifu wanabakia.
Oh, Rab. Oh, Rab. Oh, Rab. Jesus. Jesus.
Kutakuwa na hatari.
Jesus.
Biblia inasema kwamba dunia nzima itajaa nyama. Hebu sema nyama.
Oh.
Nyama.
Nyama.
Hebu sema nyama.
Nyama.
Hebu sema nyama.
Nyama.
Dunia nzima itajaa nyama.
Yes.
Nini maana nyama? Miili itaanguka.
Oh.
Mwili wa mtu unaanguka, alafu ukianguka ndani yake unachipuka mwili mwingine. Kwa hiyo mwili utaanguka. Baada ya kuanguka, mwili wa kiungu, ule mwili mtakatifu unainuka.
Jesus. Oh. Jesus.
Wale watakatifu wote tutakaoondoka, miili yetu itaanguka.
Amen.
Kutakuwa na nyama nyingi, uozo mwingi.
Amen.
Biblia inasema nchi ile itakuwa ikinuka uchafu na uovu mwingi na uozo mwingi, ni kwa ajili ya zile nyama.
Jesus.
Kutakuwa na kilio, mke atamtafuta mume, mbona simuoni mume wangu?
Jesus. Jesus. Jesus.
Kumbe mume ametwaliwa.
Oh, Rapasa.
Mke atatafuta watoto, mbona sioni watoto?
Rikasika. Rapasa.
Watoto wametwaliwa.
Yekara.
Heri yako wewe. Na ndio maana Biblia inasema kama umekuwa vuguvugu ni vuguvugu kweli, kama umekuwa moto ni moto kweli, kama umekuwa baridi ni baridi kweli.
Yekorobo. Yes.
Yes.
Lakini usiwe vuguvugu, usiwe moto, usiwe baridi. Chagua upande mmoja, maana tunaenda kwenye wakati mbaya, wakati wa hatari kuliko wakati wowote ule tuliopata kujua.
Amen. Oh. Oh. Yes. Kabisa, kabisa. Kabisa.
Yes.
Yes, tusaidie sana.
Huu ni wakati wa kumpokea Yesu kwa kinywa chako, kwa kuongozwa.
Hallelujah. Amen.
Nimeamua kumpokea Yesu leo.
Kabisa.
Lakini tunaenda kwenye wakati wa dhiki kuu. Ni wakati ambao unaokoka, unakomboka kwa damu yako mwenyewe.
Oh.
Utachinjwa.
Jesus.
Ukiambia unampenda Yesu, ndio napenda. Wanatoa mikono. Kuna klipu moja niliona nchi za Uarabuni. Walikusanywa watu rundo, walikutwa ni Wakristo ambao wao walimpokea Yesu. Wakawa wanaulizwa, bado mnaendelea na imani zenu? Bado mnaendelea na matendo yenu? Anapita wa kwanza, anasema mimi ninampenda Yesu. Yule mtu alikuwa amefungwa kamba nyuma,
Mm.
amefungwa nyuma, alafu amepigishwa magoti na uso wake kitambaa kimefungwa.
Mm. Mm.
Aliposema ya kwamba mimi ninampenda Yesu, akainamishwa kichwa chake chini, anachinjwa kama kuku.
Jesus.
Unaona kichwa kinatengana, kinaenda kule, mwili unakaa huku.
Yes.
Mwingine akaulizwa, unampenda Yesu? Akasema ndio. Akakatwa. Nikasema Bwana, tupatie neema sisi wenye neema ambao bado tuna uhuru wa kukuabudu wewe, tuishi na wewe na kukupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Kabisa. Amen. Amen.
Biblia inasema ile miaka mitatu ya pili itakuwa ni miaka mateso, hakuna kununua kitu bila chapa ya mnyama.
Kabisa.
Jesus.
Unaenda dukani utaambiwa una chapa mnyama, hauna unauliwa. Na mnyama Anatokea Italy na nabii wa uongo anatokea Mashariki ya Kati.
Preach. Amen.
Ndio wakati tunaoendea, ni wakati wa kumtazama Yesu na uamue kwa kinywa chako ya kwamba Yesu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha
Preach, Daddy. Tuambie tupone. Ndio.
Amen.
yangu.
Oh, yes.
Amen. Amen.
Baada ya dhiki kuu ya miaka mitatu nusu ya pili, Biblia inasema Yesu Kristo atashuka duniani kwa mara ya pili.
Jesus.
Maana mara ya kwanza alikuja kufa, mara ya pili anakuja kutawala pamoja na wanadamu.
Yes. Oh. Hey.
Ni miaka 1000.
Amen.
Biblia inasema Yesu atashuka kwenye bonde linaitwa bonde la Magido, liko Mashariki ya Kati.
Yes.
Hallelujah.
Magedoni, ambapo hapo itatokea vita kubwa inaitwa ni Magedoni. Ni vita ya mwisho ambayo itamaliza dunia, ambayo itatafuta suluhu, ambayo itatafuta amani.
Oh. Jesus. Jesus.
Ikiwa ni vita kubwa, mataifa yote yatainuka kupambana na Israeli.
Korabasa. Yekorobas. Kurabasa.
Biblia inasema Yesu atashuka Israeli ili aamue vita.
Yes. Oh. Hey. Jesus.
Yesu akishuka, kutatokea na bonde litakaloweza kugawanya pande mbili, pande za Yesu na pande za wengine.
Korabasa. Korabasa. Oh, Jesus.
Akishuka anauleta ufalme wake duniani.
Jesus. Korabasa.
Hiyo inaitwa kutawala na Yesu kwa muda wa miaka 1000.
Rekesekete. Rapasakate.
Utakuwa ni wakati ambao wale walio watakatifu na waliompokea Yesu kwa kifo chao enzi za dhiki kuu, hao watu wataungana na Yesu, watashuka kuja kutawala ulimwengu.
Yakarabukote. Manta brekete. Rikosakata. Oh, rapakate. Oh,
Hiyo ndio inaitwa kutawala pamoja na Yesu kwa muda wa miaka 1000.
Korama.
Yes.
Korabasa.
Na wale wachapa mnyama na wale waliopo kuzimu watakuwepo hapa duniani.
Korabasika. Oh, Jesus.
Nyanyua mikono yako juu,
Amen.
sema ninaiona neema, neema ya kuamua
Ninaiona neema.
Neema ya kuamua kwa hiari yangu.
kwa hiari yangu. Sema naiona neema, neema ya kuamua kwa hiari yangu, neema ya kuamua kwa hiari yangu.
Naiona neema. Neema ya kuamua kwa hiari yangu. Neema ya kuamua kwa hiari yangu.
Biblia inasema baada ya hilo tukio litakuja tukio la mwisho, ni tukio la bonde la kukata maneno.
Yes.
Watu watakuwa wamekaa, wa mataifa, wa makabila, wa kila lika, wa kila pala, watakuwa wamekaa eneo moja kwenye hilo bonde linaloitwa bonde la kukata maneno. Utakuwa ni wakati ambao kila mtu siri zake zitafunuka, yale mambo ya watu waliofanya gizani, yale ya watu waliofanya wakijua hayajulikani, yataonekana juu.
Jesus. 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 Korabasa. Jesus.
Maana kila mwanadamu amezaliwa na kitu kinaitwa agano la uhai.
Daddy. Sema baba, sema.
Kila mwanadamu ana kitu kinaitwa agano la uhai.
Ndio.
Korabasaya.
Kazi ya agano la uhai ni kurekodi matukio yote ya huyu mwanadamu, ambapo wanatheolojia wanasema kwamba watu watasimama pamoja na Yesu, vitafunguliwa vitabu, kitabu cha uzima na kitabu cha hukumu. Tafsiri ya kitabu cha hukumu ni kitabu cha dhambi. Jina lako likionekana upo kwenye kitabu cha dhambi, utaambiwa nenda jehanamu. Mpaka sasa jehanamu haijatumika. Mpaka sasa jehanamu imetengenezwa lakini haijatumika. Mpaka sasa jehanamu imetengenezwa lakini haijatumika.
Ndio. Ndio.
Itaanza kutumika ule wakati baada ya bonde la kukata maneno.
Ndio. Yes. Sema baba.
Atasimamishwa, taambiwa wewe umemtenda Mungu dhambi, alafu ulisikia injili au kutaka kubadilika. Ulikuwa na tabia mbaya, ulikuwa na hasira, ulikuwa usamehi, ulikuwa ni mtu mwenye ghadhabu, ni mtu uliyejaa kisasi, hauna upendo.
Jesus. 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 Jesus.
Kazi yako ni kuona wengine wakipata mabaya, wakipata mazuri unajisikia vibaya. Wewe ulikuwa mzinzi, ulikuwa mwasherati, ulikuwa muongo, ulikuwa mwenye tamaa, ulikuwa Njia mbaya, ulikuwa ni watu wa kuwapeleka wengine kushtakiwa, ni watu unatamani wengine wapigwe, mabaya wakute, dhambi za kila aina zitasimamishwa wakati huo. Utasimama,
Lazima tuseme.
Tafunguka skrini kubwa sana juu mbinguni linaloonyesha matukio yako.
Ndio.
Hata ukikataa skrini litakuonyesha ni wewe huyo. Mtazame jirani yako, mwambie kuna skrini naona,
Kuna skrini naona.
mpaka matendo ya sirini, mpaka matendo ambayo una uhakika
Mpaka matendo ya sirini, mpaka kuna matendo ambayo una uhakika Hakuna anayejua.
hakuna anayejua. Mwambie kuna skrini naona.
Kuna skrini naona.
Baada ya hapo tunaingia wale walio upande wa Yesu, tutakuwa na Yesu milele na milele.
Jesus.
Wale walio upande wa giza watakuwa kwenye moto milele na milele.
Jesus.
Wakati fulani Bwana aliponipeleka kuzimu,
Ndio.
aliponipeleka nikashuka mpaka kuzimu,
Ndio.
niliona kuzimu ina vyumba na ina milango.
Ndio.
Ina milango 12 sawa na milango ya mbinguni 12.
Ndio.
Kwa sababu aliyeiumba ile milango ndiye aliyeiumba kuzimu.
Yes.
Na ndiye aliyeiumba hii mbingu.
Ndio.
Niliposhuka nikapelekwa katika chumba namba 9.
Ndio.
Maana chumba namba 9 ndiyo chumba anachokaa shetani.
Ndio.
Shetani anakaa kwenye chumba namba ngapi kuzimu? Ni chumba namba 9.
Ndio.
Nikiwa hapo kuna mambo mengi yalifanyika. Lakini kuna kitu ambacho nilikigundua.
Ndio.
Nikigundua ya kwamba kuzimu ni kubwa. Ina vyumba. Vyumba vyake ni zaidi ya 365. Ina vyumba kuzimu. Tukisema kuzimu haimaanishi ni watu wanaungua moto eneo moja. No. Haipo hivyo. Tafsiri yake ni kwamba kila mtu anaungua moto kwenye aina ya dhambi yake.
Oh.
Na ukubwa wa chumba kimoja ni sawasawa uchukue bara la Afrika ulijumlishe na bara la Asia, ndio unapata chumba kimoja. Na kwenye kila chumba kulikuwa na moto mkubwa, na kulikuwa na funza na wadudu wa kila aina ambao wakiingia huku wanatoboa mpaka huku. Ni wadudu wabaya. Ilikuwa inanuka. Moto uliokuwa sio mwekundu tena, ulikuwa ni mweusi ti. Na vilio vinasikika. Na kwenye kila chumba juu kulikuwa na title. Kwa kulikuwa na chumba cha uongo, juu kinaandikwa uongo. Wote waliomo humo ni waongo balaa. Kuna chumba kingine ni chumba cha wazinzi. Kuna watu ni wazinzi balaa, hamna mfano. Watu wazinzi. Lakini kuna chumba cha washerati kimeandikwa uasherati. Lakini kuna chumba cha tamaa. Kuna ingine macho yao yamejaa tamaa. Hawezi kuona mwanamke bila kumtamani. Wamejaa tamaa.
Sema baba.
Wakiona mwingine anafanikiwa, anaomba mimi sijafanikiwa.
Yes.
Nataka nifanikiwe kumzidi yeye. Ni tamaa. Tamaa inayopelekea amkosee Mungu.
Oh.
Tazama jirani yako. Mwambie acha tamaa.
Acha tamaa.
Acha dhambi.
Acha dhambi.
Wengine ni watu kulipa mabaya. Kwa kuna chumba cha dhambi ya mabaya. Wanatendewa mema na wengine. Wanatendewa mema vizuri, ila wanalipa nini?
Mabaya.
Ubaya. Kuna chumba kimeandikwa ubaya. Kuna kila aina ya dhambi. Kulingana na dhambi tumeandikwa juu. Kwa hiyo ulikuwa ukimwona anayeungua huko, ni rahisi kujua huyu mtu anaungua kwa ajili ya dhambi gani. Kwa nini umsaidie shetani kuungua wakati wewe sio wa ulimwengu? Yesu alishuka kwa ajili yako. Kwa nini umsaidie shetani kuungua? Ni lazima uungue peke yake. Sisi tumekataa.
Ndio.
Hebu sema tumekataa.
Tumekataa.
Ataungua peke yake.
Ataungua peke yake.
Naweza kusimama.
Yes.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Sema ataungua peke yake.
Ataungua peke yake.
Sema sijaandikiwa kuzimu.
Sijaandikiwa kuzimu.
Sijaandikiwa moto.
Sijaandikiwa moto.
Sijaandikiwa dhambi.
Sijaandikiwa dhambi.
Sijaandikiwa hivyo.
Sijaandikiwa hivyo.
Mimi nimeandikiwa mbingu.
Mimi nimeandikiwa mbingu.
Sijaandikiwa moto.
Sijaandikiwa moto.
Sijaandikiwa mateso.
Sijaandikiwa mateso.
Nimeandikiwa mbingu.
Nimeandikiwa mbingu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hili jina.
Hili jina.
Hilo jina.
Hilo jina.
Lililo kuu.
Lililo kuu.
Ambalo kwa hilo.
Ambalo kwa hilo.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Yanakuwa salama.
Yanakuwa salama.
Ambalo kwa hilo.
Ambalo kwa hilo.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Yanakuwa salama.
Yanakuwa salama.
Nyanyua mikono yako juu.
Anderebosi karabayanderebosa. Korabashe karabayanderebosa.
Prayer, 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 prayer.
Yekantalabaseka.
Prayer, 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 prayer.
Yekandarabosaka. Yekanderebosheka. Repakaraba.
Prayer, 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 prayer.
Baba sijaandikiwa hivyo. Rekorebosikaraba.
Prayer, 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 prayer.
Yekenderebosokarabayanta. Robrikoteraza. Rebrikorikata.
Prayer, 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 prayer.
Rikorianderebosa. Sijaandikiwa kuzimu mimi. Sitaenda kuzimu.
Prayer, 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 prayer.
Rekomarikotia. Rebarekorababa. Baba sitaenda kuzimu.
Prayer, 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 prayer.
Rekoriabarekota. Rekoriatarabasho.
Lekata.
Rekoreboseka.
Hatujaandikiwa moto.
Yerebekorababa. Yenderebosheteraba.
Hatujaandikiwa moto.
Rekorekorea. Sijaandikiwa moto.
Prayer, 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 prayer.
Sijaandikiwa kuzimu. Sitaenda kuzimu. Sijaandikiwa moto.
Prayer, prayer, prayer.
Baba, Baba. Rekoria parikotia. Reprezotapa. Rekenderezoko. Reprekariako. Remanderezia. Orozia rozwa. Zepriota. Rekondebese. Rekorebasheka. Rekondrebeko. Reparikota. Iya.
Prayer, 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 prayer.
Rekota. Yekapa. Yekoria. Yekaria. Represo.
Sema kwa jina la Yesu.
Rekoria. Kwa jina la Yesu.
Biblia inasema akaazimishwa mno ili jina lake kila goti lipige, kila goti liiname, kila goti lisadiki kwa jina la Yesu. Kuna watu wengi walikufa, lakini walipokufa wamesahaulika. Mababu zetu walikufa, walipokufa wamesahaulika. Watu mashuhuri walikufa, walipokufa wamesahaulika. Wenye fedha na wenye mali wengi walikufa, japo na fedha zao na mali zao, lakini wakasahaulika. Watu mashuhuri kama akina Adolf Hitler, lakini wamesahaulika. Watu wakuu, watu wenye mamlaka nyingi, lakini walipokufa walisahaulika. Mitume na manabii walipokufa walisahaulika. Walipokufa hawakufufuka. Walipokufa walibakia kaburini. Kinachomfanya Yesu awe Yesu kwa sababu kaburi lilitii. Sema kinachomfanya Yesu awe Yesu
Kinachomfanya Yesu kuwa Yesu ni kaburi lilitii.
ni kaburi lilitii. Sema ni kaburi lilitii.
Kaburi lilitii.
Biblia inasema siku ya tatu wakakuta kaburi liko wazi, na kwenye lile kaburi waliweka jiwe,
Yes.
Amen.
wakisema hakuna atakayeweza kusukuma hili jiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema hivi, siku ile ya tatu akashuka malaika akalikalia jiwe. Yaani malaika akakalia kizuizi. Tunatuma malaika leo wakalie vibaya kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Alafu akasukuma jiwe. Aliposukuma jiwe, Yesu akatoka yu hai.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba alipotaka kufa akasema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Yeah. Yes.
Amen.
Ikasema hivi, akaitoa roho yake. Ndio atasema hivi, kufa kwa Yesu sio kwa sababu alimuua. Kufa kwa Yesu kwa sababu Yesu alitoa roho yake.
Oh.
Yeye aliyetoa roho yake ndiye yeye aliyerudisha roho yake.
Hallelujah.
Siku ile ya tatu roho yake ilirudi tena kwenye mwili. Biblia inasema hivi, wanafunzi wakaenda.
Yes.
Wanaenda kumtafuta Yesu.
Amen.
Ndio maana sisi hatumtafuti Yesu. Yesu anatufuata.
Aha.
Ndio maana leo Yesu kakufuata. Hapa hapa umefuatwa.
Amen.
Kuna jibu la ajabu sana malaika alitoa. Akasema kitu hiki, Yesu amefufuka, amewatangulia.
Aha.
Amen.
Alikuwa kalala, alikuwa kafa, lakini alitangulia walio hai.
Oh. Ah. Ndio.
Amen.
Bado hujanielewa. Walimweka kaburini, walimwekea na jiwe.
Amen. Amen.
Wanadamu walipoenda kwenye lile kaburi na jiwe, wakakuta taarifa amewatangulia. Ni kawaida yetu kuwatangulia wengine.
Oh, yes.
Amen.
Ninakuagiza nenda ukawatangulie kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nenda ukawatangulie.
Amen.
Nyanyua mikono yako juu. Yawezekana maisha yako yamekuwa maisha ya kurudi nyuma.
Parikota. Remanda.
Yawezekana maisha yako yamekuwa ni maisha ya kutotangulia.
Yekarama. Karibosikaya.
Kila siku wewe ni yule yule tu kama jana na leo, tutegemee na kesho.
Koriantaraba.
Hakuna kinachofanyika kwako, hakuna kinachoendelea. Unafanya mambo mengi lakini hakuna linalokutangulia. Kila siku unarudi nyuma, kila siku unabakia pale pale.
Ndio.
Biblia inasema kwa kila goti, kwa jina la Yesu, kwa kila goti litapigwa.
Yes.
Yaani jina la Yesu lina cause goti lipigwe. Unashangaa hakuna anayekusikiliza.
Yes.
Kama ni ndoa, unashangaa hata mume akusikilizi, mke akusikilizi.
Ndio. Ndio.
Kama ni biashara, unashangaa wateja hawakusikilizi. Kama ni kazi, unashangaa mabosi zako hawakusikilizi.
Ndio.
Kama ni familia, unashangaa wanafamilia wako hawakusikilizi, ndugu zako hawakusikilizi. Biblia inasema kila goti lipigwe, kwako hakuna kinachoinama. Mateso ndio yapo, shida ndio ziko, mahangaiko ndio yako. Hakuna linalokusikiliza, hakuna linalopigwa kwako, hakuna linalowekwa miguuni pako, hakuna linalowezwa kwako kumilikiwa. Na unashangaa miaka inazidi kwenda, hakuna unachomiliki cha maana. Siku zinazidi kukimbia, hakuna vinavyomilikiwa na wewe vinavyoeleweka. Kila siku uko pale pale.
Tusaidie Baba.
Ni kwa sababu jina la Yesu lipo, lakini hujataka kulitumia. Leo liko jina la Yesu na iko connection ya jina la Yesu ambayo hii connection itaingia ndani ya maisha yako na itawasha switch zilizozimwa.
Ndio, ndio. Ndio Baba. Ndio. Ndio. Oh. Leta.
Hizo switch zilizozimwa zitakuwa wazi.
Yes, yes.
Jina la Yesu likifanya kazi ndani yako, wachawi watanasa kwako. Jina la Yesu likifanya kazi ndani yako, magonjwa yatakukimbia. Jina la Yesu likifanya kazi ndani yako, dhambi itaondoka kwako. Jina la Yesu likifanya kazi ndani yako, unakuwa mpya, mambo yanaeleweka, hauna mahangaiko, hamna mateso.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Ni kwa ajili ya jina la Yesu lifanyalo kazi.
Amen. Yes.
Hebu sema jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Ninataka kuomba na watu maalum sana, watu wanaotaka jina la Yesu ndani ya maisha yao. Unaweza kupita mbele.
Karabasi
Yawezekana una jina la Yesu lakini halifanyi kazi ndani ya maisha yako. Waweza kupita mbele. Yes, mpigie Bwana Yesu makofi
bosi
Amen.
kwa ajili ya hawa watu wa Mungu.
kariondoroboshaka lekoria satarabakuribika yenderebosakata oriandarabashika
Pita mbele, nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu.
Rikorobo
Nyanyua mikono juu.
koroboshikata mandarabasika
Rikasakatarama.
Yawezekana una jina la Yesu
manderebosaka
Robokorama.
lakini hakuna kitu ambacho
mandoroboshika mandorobosia mandarabakuda
Matarabosa.
kinapigwa mbele zako.
mandarabaseka yekalamando
Rekorobosakata.
Yawezekana una jina la Yesu lakini dhambi huna, lakini dhambi kuachi,
mandorobosa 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 mandorobosa. Yesu
Rekorobo.
unakuwa ni mtu wa dhambi.
rekarabababa lekarabababa likonderebosika yekarabase
Yawezekana hauna Yesu kabisa, lakini pia leo tunaachilia jina la Yesu.
kenderebosakaraba shekerebosa lekarababa lepariko lepariko parikosika ramatekozaka pariontena kiarabakia koremayakaya riporikota ripapapapapa
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu rohoni mwako, jina la Yesu mwilini mwako, jina la Yesu kwenye kazi yako, jina la Yesu kwenye biashara, jina la Yesu kwenye ndoa, jina la Yesu kwenye familia, jina la Yesu.
Ropokota.
riarabababababa rikore mama mama mama
Rikasakababakata.
Yawezekana,
rikore mama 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 mama
Korobosakata.
yawezekana
rikore bosika.
jina la Yesu
Yes.
Rapashaka.
halijaleta matokeo kwako, lakini leo linaenda kuleta matokeo.
Amen.
Inawezekana hukuwahi kulipokea kabisa hili jina la Yesu, lakini leo jina la Yesu linapokelewa.
Amen. Korabasaya.
Lakini yawezekana huko hakuna vinavyokuwepo kwako, ni mtu wa kupukutika kila siku, unapukutika every day, every hour, unapukutika.
Oh, Jesus. Jesus, Jesus. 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 Korabas.
Lakini leo kwa jina la Yesu lipitalo majina yote, leo kwa hili jina linaenda kufanya kitu ndani ya maisha.
Korabas. Rikas. Ropokotia.
Amen.
Saya. Rikas.
Nyanyua mikono yako juu.
Yanta preketia.
Biblia inasema kila aliitiaye jina la Bwana ataokolewa.
Rikas.
Kila aliitiaye jina la Bwana ataokolewa.
Amen.
Yawezekana kuna namna Mungu anatakiwa okoe kwako.
Amen.
Yawezekana kuna namna Yesu anatakiwa okoe kwako. Yesu anaenda kuokoa na anakuokoa kutoka kwenye dhambi, unaingia maisha matakatifu. Anakuokoa kutoka kwenye mateso, unaingia kwenye furaha. Yawezekana moyo wako umebeba huzuni, huzuni isiyokuwa na solution, lakini leo kwa jina la Yesu ndani yako lazima mambo yaeleweke. Leo kwa jina la Yesu ndani yako lazima vitu vitii, lazima mambo yasalende. Hebu sema kwa jina la Yesu, lazima dunia isalende.
Kwa jina la Yesu. Lazima dunia isalende.
Sema dunia itasalenda.
Dunia itasurrender.
Sema dunia itasalenda.
Dunia itasurrender.
Sema dunia itasalenda.
Dunia itasurrender.
Sema vitu vya mbinguni vitasalenda.
Vitu vya mbinguni vitasurrender.
Vitu vya duniani vitasalenda.
Vitu vya duniani vitasurrender.
Vitu vya kuzimu vitasalenda kwa jina la Yesu.
Vitu vya kuzimu vitasurrender. Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Hebu sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Wewe sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Na kuunganisha na upako kwa jina la Yesu. Wewe sema Yesu.
Yesu.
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 Na jina lako.
Jina lako.
Sema Yesu.
Yesu.
Na jina lako.
Na jina lako.
Sema Yesu.
Yesu.
Na jina lako.
Na jina lako.
Sema Yesu.
Yesu.
Na upako.
Na upako.
Sema Yesu.
Yesu.
Na nguvu.
Na nguvu.
Sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Kwa hili jina la Yesu ninakuagiza kuanzia leo maisha yako yanaenda kubadilika.
Basi.
Hata kile ambacho hakikuwahi kupiga goti kwako kinaenda kupiga goti, na ndugu zako wanaenda kukupigia goti, uchumi unaenda kukupigia goti,
Amen. Amen.
Amen.
maendeleo yanakupigia goti, dhambi itainama, utakatifu utainuka.
Amen. Yes.
Hebu sema vinaenda kupiga goti.
Vinaenda kupiga goti.
Wachawi wakija kuroga, badala ya kuroga watajikuta wanapiga goti. Hebu sema watajikuta wanapiga goti.
Watajikuta wanapiga goti.
Watakuendea kwa waganga, badala ya mganga afanye uganga kwako, baada ya wale kukuendea watashangaa mganga anapiga goti.
Yes.
Hebu sema atapiga goti mpaka kichochoroni.
Watapiga goti mpaka kichochoroni.
Sema atapiga goti mpaka hadharani.
Watapiga goti mpaka hadharani.
Sema atapiga goti mbele za watu.
Watapiga goti mbele za watu.
Watapiga goti mpaka mavyumbani mwao.
Watapiga goti mpaka mavyumbani mwao.
Sema watapiga goti kwa jina la Yesu.
Watapiga goti kwa jina la Yesu.
Sema Yesu.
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 Nyanyua mikono yako juu.
Rekorabasianderekotarabashantarabasa.
Fuatisha sala hii kwa imani. Popote ulipo, unaposikia sauti, fuatisha sala hii kwa imani, na jina la Yesu linaingia ndani yako. Jina la Yesu linaenda kubadilisha maisha yako. Jina la Yesu linaenda kusababisha vingi vipige goti kwako. Kwa jina la Yesu mambo yako yanaenda kunyoka. Jina la Yesu litakuwa na mamlaka. Ukisema kwa jina la Yesu, mambo yataonekana, yasiyoonekana yataonekana, yasiyokuwa yatakuwa. Impossible yanakuwa possible kwa sababu ya jina la Yesu.
Yes.
Na utaweza kuishi maisha matakatifu, na karama na vipawa vitaenda kuchipuka ndani yako, na ile nguvu yako ya maombi iliyopotea leo Yesu anairudisha mwenyewe.
Napokea.
Kwa nini?
Kwa sababu ni jina lipitalo majina yote. Na kwako hakutakuwa na miungu, hakutakuwa na maroho ya ukoo na roho za nini zitakazoweza kukuzuia. Sema Yesu, nimekuja mbele zako,
Yes. Nimekuja mbele zako.
nimesimama mbele zako, nimesikia neno lako, nimesikia injili yako, ya kwamba Yesu ni jina lipitalo majina yote.
Nimesimama mbele zako. Nimesikia neno lako. Nimesikia injili yako, ya kwamba Yesu ni jina lipitalo majina yote.
Siku ya leo nimekuja mbele zako kulitaka hili jina la Yesu ndani ya maisha yangu.
Siku ya leo nimekuja mbele zako kulitaka hili jina la Yesu ndani ya maisha yangu.
Jina la Yesu libadilishe maisha yangu, linitoe kwenye dhambi, linitoe kwenye mateso, linitoe kwenye mabaya, linitoe kwenye uchafu, linitoe kwenye kuonewa na shetani.
Jina la Yesu libadilishe maisha yangu, linitoe kwenye dhambi, linitoe kwenye mateso, linitoe kwenye mabaya, linitoe uchafu, linitoe kuonewa na shetani.
Jina la Yesu liliingize patakatifu pa patakatifu.
Jina la Yesu liliingize patakatifu patakatifu.
Ninakiri mimi ni mwenye dhambi,
Ninakiri mimi ni mwenye dhambi.
nimefanya dhambi za mawazo, nimefanya dhambi za matendo, nimefanya dhambi za maneno.
Nimefanya dhambi za mawazo, nimefanya dhambi za matendo, nimefanya dhambi za maneno.
Mimi ni mwenye dhambi, Ninakiri mbele zako, nitakasike kwa damu yako takatifu, damu ya Yesu kwenye moyo wangu, kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu, Ninaamini na nina imani ya kuwa Yesu ni Bwana.
Mimi ni mwenye dhambi. Ninakiri mbele zako, nitakasike kwa damu yako takatifu, damu ya Yesu kwenye moyo wangu, kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu. Ninaamini na nina imani ya kuwa Yesu ni Bwana.
Ninakiri Yesu ni Bwana na ninaamini Yesu alikufa na siku ile ya tatu akafufuka.
Ninakiri Yesu ni Bwana. Na ninaamini Yesu alikufa na siku ile ya tatu akafufuka.
Mimi leo kwa imani lifute jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu, kile cha dhambi, Niandike jina langu kwenye kitabu kile cha uzima, Niandike kwenye kitabu chako Yesu, ili kwa jina lako, jina la Yesu lifanye kazi ndani ya maisha yangu kuanzia leo na milele.
Mimi leo kwa imani lifute jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu, kile cha dhambi. Niandike jina langu kwenye kitabu kile cha uzima. Niandike kwenye kitabu chako Yesu, ili kwa jina lako, jina la Yesu lifanye kazi ndani ya maisha yangu kuanzia leo Na milele.
Ninatangaza juu mbinguni, mimi leo nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Na kwa jina la Yesu, jina la Yesu litafanya kazi ndani ya maisha yangu.
Ninatangaza juu mbinguni, mimi leo nimempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi maisha yangu. Jina la Yesu, jina la Yesu litafanya kazi maisha yangu.
Natangaza kuzimu, natangaza duniani ya kwamba jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote, Na kwa hili jina lolote lile litakalolifanya litafanyika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Natangaza kuzimu, Natangaza duniani jina la Yesu jina lipitalo majina yote. Kwa hili lolote lile
Prayer, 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 prayer.
Arabayandere.
Lekara ba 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 ba. Lekere ba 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 ba. Re ba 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 ba. Lekere ba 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 ba. Prayer, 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 prayer. Lekere ba lekere. Rashakoto. Ikarabada. Yekadaraba. Repaso. Balada gadaya. Ekere ba ba ba. Ore ba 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 ba. Ye. Rekosa. Lezonde. Lezedea. Lekodea. Lezekedia. Lekegedia. La jagada gada gada gada. Ikarabada gada gada. Ikarabada gada gada. Ye pada gada gada gada. Ikarabada gada gada. Ye ba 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 ba. Ye ba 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 ba. Ye ba no se. Re ba zo re ba le ba to si. Ye mando sokota. Ora ba sokota ya. Lesoko. Lekorikara ba. Lekaraba. Ye parakote. Ye mando se. Elipaya. Ora ba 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 Holy Ghost.
Fire!
Karebada rabade. Holy Ghost.
Fire!
Elimandoreba. Yeparabaya. Holy Ghost.
Fire!
Yekarabade. Yeparatayaba. Holy Ghost. Yekarabaya. Yeparabade. Elimandoreba. Yepaya. Yekorabarebe. Yekaraba. Yepalosekede.
Zeviozaza, Zekwadiodregota, Jepakirodozia, Yezobledozeketodekota, Zepekotododezokota, Yekrodizorebridozia, Yendrekotorejoplagatia, Zemakirodebegota, Rekota Rabasokotra, Rikorabasheteredoko, Yaragotasa, Yekerebekosa, Yekapashoya, Yerebekatata, Rebrakata, Remanderesa, Remandarabasa, Rekoramanda, Rekorabasa, Rebarikota, Rebradosia, Horabashakaka, Horabashakata, Horabashakaka, Horabashakata, Horabashakata, Yerabababa, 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 Rekerebakata, Reberekotazaka, Yekerebababa, Rekataraba, Rekorabaseka, Rekorabashata, Rerabaseka, Horabashia.
Sema jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ndani ya maisha yangu, ndani ya moyo wangu.
Ndani ya moyo wangu.
Sema Yesu nihurumie.
Yesu nihurumie.
Sema Yesu nihurumie.
Yesu nihurumie.
Sema Yesu nihurumie.
Yesu nihurumie.
Yesu nihurumie.
Yesu nihurumie.
Yesu nihurumie.
Yesu
Nihurumie.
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 Ee Yesu nihurumie.
Ee Yesu nihurumie.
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 Omba hivyo, prayer, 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 prayer.
Emarikora baba baba baba. Yenderebo saraba yandarabasaka.
Yesu
Yesu nihurumie.
Yesu akuhurumie.
Yesu nihurumie. Yesu nihurumie.
Yesu nihurumie.
Ninaomba Yesu, ninaomba Baba, unihurumie, unihurumie. Huruma zako zije kwangu, unione Bwana, unihurumie.
Yesu nihurumie.
Ekorianda Baba, Yesu nihurumie. Mimi ni muhitaji, mimi ni muhitaji. Rena mama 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 mama. Yekara baba baba baba. Ni muhitaji mimi Bwana, ninakuhitaji. Unihurumie Baba. Ria baba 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 baba. Yekera baba. Nihurumie.
Yekerikade.
Nihurumie.
Reba zokodekadekade.
Yekarabakataya.
Ria baba.
Yekarabasakate.
Nihurumie Bwana, nihurumie mwana wa Mungu, nihurumie mwana wa Mungu.
Rabakata. Yenderebokota. Shaka.
Tunahitaji huruma yako, nahitaji huruma yako, nahitaji huruma yako.
Ebosekerebo. Koraba.
Naomba Bwana, naomba Bwana, naomba Baba, unihurumie, unihurumie. Rikora baba baba baba, Yesu nihurumie, Baba nihurumie, Jehova nihurumie, nihurumie Bwana, nihurumie Bwana. Enderebosaka, Ekarababasia, Ekotarabaseko, Rebrazakata, Yekerebosa, Enderebosika, Orababa, nihurumie Bwana, nihurumie Mesia, Mesia nihurumie, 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 ninaomba, nihurumie, ninaomba, nihurumie, unihurumie, rehema zako, Baba, Baba, rehema zako, unihurumie, unitetee, unipiganie, ora Baba, Baba, ekora Baba saka, Yesu nihurumie, nihurumie mimi, Baba ninaomba, Baba ninaomba, nihurumie Bwana, yendere Baba bosa.
Kataya.
Karababa sheka tarababa. Yendere baba baba baba. Yekarababa seka. Yendere baba shaka. Ora katarabasa. Ore katarabasaka. Baba nihurumie. Baba nihurumie. Mimi ni muhitaji. Oh nihurumie. Usinipite. Usinipite. Jioni ya leo niguse. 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 Jioni ya leo usinipite. Unihurumie. Mimi ni muhitaji. Lekorabasa. Lekorabasa. Ele baba baba. Ele baba baba. Yendere bosa. Nihurumie Bwana. Nihurumie Bwana.
Shekata robrikatiaza yekarabasote lekoriamandarabasa yekoromandorobosha yekaramaseteleboka.
Yakaramando dozeketes. Rakushetia.
Karabashakata.
Nitazame.
Yekoroboshantarabayanda.
Nitazame. Yes, mara pili, mara tatu, mara nne, Holy Ghost, mara tano, mara sita, mara saba, mara nane, Holy Ghost, mara tisa, Holy Ghost, mara 10. Tena, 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 Holy Spirit, tena, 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 Holy Ghost, tena, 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 Holy Ghost, tena, tena, kwenye mifupa, kwenye damu, Holy Ghost,
Ropokota. Yekoro. Yekaraba. Korobo. Reke. Yekoro. Yekorobo sakataya.
Holy Ghost, Parabezeketerikate, rapapapa, reketekete, Holy Ghost, Mandara mando
Yabakata. Yekoro. Mandarabasai. Korabakata. Yekarapakatarabo. Yekoromanda. Malabasa.
reketekete, rababababababa, Holy Ghost, Ramando bese ikaraba yekaramando besea yekaraba baba yekeripaya rabazokodia.
Yendo breke. Yendo breke. Yekarabakata. Yekoro.
Simamisheni rabado. Holy Ghost, yeka Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Yekarabasa.
Andorebaso yekekakata lekatabate rikataya berikataya karamamama.
Yekarabakata.
Na achilia hiki kitambaa juu yako, utatembea na anointing yako.
Yanda brekadia. Rikasaya.
Simamisha, simamisha.
Yando bradasaya. Herapakatarabaya. Limando brekedi.
Haya, ninakuondoa kwenye familia yake kuanzia leo na kuendelea,
Sakataya. Raba. Abreke sakata. Satai. Yebranda sata.
kuanzia leo na kuendelea, kuanzia leo na kuendelea.
Gota. Yebrek. Sokotaya. Rapakata. Yekara.
Holy Ghost, Holy Ghost, fire!
Fire. Korabasakata.
Peliketekataya.
Rimanta.
Mweke chini tu na iko kitambaa.
Yekorobosha.
Rande zeketi ande. Simamisha mwanangu.
Rakasakata baba.
Fire. Halosekai reba sokota ye.
Rakasai.
Simamisha vizuri.
Robokorabakaria.
Raba baba rikatish.
Abrek.
Andara mama mama mama.
Rakasakata rakata.
Repa sokoti.
Rapakatara.
Holy Ghost. Rikabeseketi.
Baba.
Holy Ghost.
Fire!
Rekekekataya. Holy Ghost.
Fire!
Holy Ghost.
Fire!
Parakatakatakatakatakata.
Rapakarabak.
Holy Ghost.
Fire!
Holy Ghost.
Fire!
Holy Ghost.
Fire!
Holy Ghost. Holy Ghost. Rekarabababa.
Rapakatara.
Rekate. Rikodorokotakata. Yebababababa. Yikarabababa.
Rabakata.
Leseketekataya.
Rapakarabakasa.
Rama mama mama. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Ramando dozie keye.
Rabosaya.
Rabazo. Mweke hapo. Hando rebado ye. Mweke hapo chini.
Rabosaya.
Ekarabababa.
Rabosaya.
Ekeribaba yabaya. Malaika wa Bwana hudumia. Malaika wa Bwana hudumia. Alabadozekede. Nyanyua mikono yako juu. Ora baba baba. Yekerikadea. Rekedezeki. Pazu. Pazu, pazu. Pazu, pazu. Pazu, pazu.
Karamando, Korabaya, Korobosa, Kakarab, Korab, Karabaya,
Pazu, pazu. Rekata. Rebasoko. Rikataya. Yesokodia. Lakata. Lekedea. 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 Lekede. Ikarama.
Yekadakasaya, Lekorabakata, Yekorabakura, Yenda Brekedi, Indaramanda, Yekorobosa, Manda Brekoda, Mando Brekedia, Mando Branta, Mando Rokota, Yebrakasaya, Yebradosa, Yekrahato, Yebrakasata, Yekadae, Yekaramada, Yekorobosa, Yantorobosa, Rikalaba, Karababa,
Nyanyua mikono juu. Hey, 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 hey. Holy Spirit. Holy Spirit. Roho ya Mungu inapita wherever you are. Roho ya Mungu inapita wherever you are. Roho ya Mungu inapita. Nyanyua mikono juu kabisa. Imeandikwa mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kuanzia leo ninaunyang'anya mwili kwenye mamlaka ya giza. Kila mamlaka inayomiliki mwili leo nimenyang'anya, nimenyang'anya, nanyang'anya, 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 ninanyang'anya, repapa, ninanyang'anya, rezu, ninanyang'anya porake. Imeandikwa mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, si hekalu la giza. Nimeunyang'anya mwili kutoka kwenye giza. I release power. Heri mama, nyanyua mikono yako juu, sema Holy Ghost, sema Holy Ghost, sema Holy Ghost, sema Holy Ghost. Nyanyua mikono juu zaidi. Roho ya Mungu inapita, Roho ya Mungu inapita, Roho ya Mungu inapita. Inawezekana nyuma huko nisikujue huko ulipo, huko ulipo, nyanyua mikono juu. Roho ya Mungu inapita, Roho ya Mungu inapita, Roho ya Mungu inapita. Ninapitisha roho ya Mungu, roho ya Mungu naipitisha. Yawezekana nisikuguse, lakini Mungu wangu huko huko ulipo apitishe roho yake, apitishe roho yake kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye nyama, kwenye mirija. Roho ya Mungu, roho ya Mungu, roho ya Mungu. Holy Ghost, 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 wherever you are, hapo hapo ulipo, naachilia upako, naachilia upako, naachilia upako, naachilia upako, naachilia upako, naachilia upako, hapo hapo ulipo, naachilia upako, naachilia upako, hapo hapo ulipo, naachilia upako, naachilia upako kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye nyama, kwenye roho, naachilia upako, naachilia upako, rudisha nyuma, naachilia upako, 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 hapo hapo ulipo, naachilia upako, naachilia upako, pea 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 pea.
Riboseke
Reka reba.
bobo
Ninaenda kwenye chanzo chako cha kuzaliwa, ninaingia huko,
kerebobobo ekeseboseka
naingia kwenye chanzo chako cha kuzaliwa, ninaingia kwenye tarehe yako, naingia kwenye mwezi wako, naingia kwenye siku yako, ninakomboa tarehe yako ya kuzaliwa. Kila uchawi uliofanywa kwenu leo nauondoa, leo nauondoa. Ninapiga kila asili, ninapiga kila asili, kila asili, ninapiga, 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 ninapiga kwa damu ya Yesu, ninapiga. Pea, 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 pea.
raba yakasakarebosa
Kataa roho ya asili, kataa, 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 kataa roho ya asili, kataa, kataa.
Do you see what
Nakataa roho ya asili kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila roho ya
Vile mago zekade
naikataa kwa jina la Yesu, Yesu, Yesu,
lekarabalababa. Piga, piga, piga roho ya asili, piga roho ya asili, piga, piga, piga roho ya asili, piga, piga. Rakata Lesoko lekada lakaya. Piga roho ya kwenu, Roho ya makwenu, piga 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 piga, liangushe, piga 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 roho ya kwenu, piga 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 roho ya kwenu, piga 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 piga, angusha, teketeza, lipua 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 roho ya kwenu, lipua lipua, angusha angusha, lipua, bea. Mama baba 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 reba baba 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 rera baba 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 hara baba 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 era baba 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 era kosho reba baba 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 ora baba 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 ekara baba baba ora baba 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 yeka baba yekara baba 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 ekerikata lizo baba baba oraba yeka lipa yekara yepaso likata yepale ikaraba yeparara iparaba baba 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 ere mama mama. Holy Ghost, wherever you are, naashiria Roho Mtakatifu. Wherever you are, naashiria Roho Mtakatifu, naashiria Roho Mtakatifu. Aderemende kade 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 olimande seketia. Nyanyua mkono wako juu, hebu sema Roho Mtakatifu. Piga kelele, sema Roho, sema Roho, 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 Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, sema Roho, Roho, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani yangu, sema Roho, sema Roho, sema Roho, sema Roho, Roho Mtakatifu kwenye mifupa, Roho Mtakatifu kwenye damu, Roho Mtakatifu kwenye nyama, Roho Mtakatifu kwenye mishipa, kwenye mirija, sema Roho, sema Roho, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, pray, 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 pray. Sema Roho, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Nyanyua mikono yako juu, sema kama kuna nguvu yoyote ile ya kichawi, ya kiganga, ya kishirikina, ya mizimu, ya ukoo, kama kuna nguvu yoyote ile, nguvu hizo naondoa, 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 naondoa. Sema kwa jina la Yesu, kama kuna nguvu yoyote ile ya kichawi, ya kiganga, ya kishirikina, ya mamlaka za giza, ya miungu, ya majini, naondoa, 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 naondoa kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu. Kama kuna nguvu yoyote ile ya kichawi, ya kiganga, ya kishirikina, mamlaka za giza, ya miungu, ya majini,
Sema kwenye mishipa, kwenye mirija, kwenye nyama, naondoa, naondoa, naondoa. Kama kuna uganga, kuna uchawi, kuna majini, majini yoyote yaliyojificha ndani yangu, nayaamsha, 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 nayaamsha majini yoyote Yaliyojificha kwenye mishipa, kwenye mirija, kwenye mifupa, nayaamsha, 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 nayainua, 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 yanyanyuke kwa damu ya Yesu. Nayainua, nayainua, ninayaita, ninaita, nayaita, nayaita, nayaita madhabahuni, nayaita madhabahuni. Nyanyua mikono yako juu. Bado hujaomba kisawasawa. Ukiomba kisawasawa, leo ni siku yako, na leo kila mchawi aliyekuloga anakufa. Ninaachilia upako wa kuangamiza wachawi, naachilia huo upako kwa jina la Yesu. Na kama kuna mchawi yoyote yule, ninamuua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. La sivyo aje asaliti, aje alete mikoba yake na vifurushi vyake, ndipo tumsamehe. Ila nje hapo imekwisha. Nyanyua mikono juu, sema kwa damu ya Yesu. Sema na kunywa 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 damu ya Yesu. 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 Pea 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 pea. Kunywa damu ya Yesu. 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 Kwenye mishipa, kwenye mirija, kwenye mishipa, kwenye mifupa, kunywa damu ya Yesu. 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 Kunywa damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwenye nyama, damu ya Yesu. Kwenye mishipa, kwenye mirija, kwenye akili yako, kwenye moyo wako, kwenye maini yako, kwenye tumbo lako, kwenye kifua chako, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Nyanyua mikono juu. Sema na mahala popote pale ambapo wameweka uchawi kwenye mwili wangu, sema kituo cha uchawi, kituo cha uganga, kituo cha uchawi kwenye mwili wangu, kituo cha uganga kwenye mwili wangu, na kichoma leo, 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 na kichoma leo. Sema kituo cha uchawi, cha uganga, cha ushirikina, cha nguvu za giza kwenye mwili wangu, iko kituo, ninakichoma na kikausha na kiunguza kwa damu ya Yesu. Sema kiungue, kiungue chemichemi ya uchawi. Sema chemichemi ya uchawi, ungua. Chemichemi ya uganga, ungua. Chemichemi ya ushirikina, sema ungua kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Yesu ameshinda. Yesu ameshinda. Yesu ameshinda. Kama sijakushika kichwani, njoo nikushike. Kama sijakuwekea mkono, njoo nikuwekee. Niachilie baraka juu yako. Njoo chap chap. Naachilia baraka juu yako. Naachilia baraka juu yako. Baraka, baraka. Holy Ghost, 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 Holy Ghost.
Fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Mpigie Roho Mtakatifu makofi.